Yes, ibara kama kawa hizi mdau na mwanafamilia wa Ankojay Simulizi. Karibu sana kwenye huu mzigo wa AIISSII YOU KILL ME Chapter 4. Ebana, hii ni sehemu ya 19 tunakuwa tunakwenda kuimaliza kwa staili hiyo hapo. Sasa nikukumbushe pale tulipoweza kuishia katika sehemu iliyopita ni ambapo Ryan ameshafika nchini Russia. Kazi ni kuweza kumwokoa Judy pamoja na Wile ambao hawa walikamatwa wakawekwa mateka. Je, ilikuwaje wakakamatwa? Kwa nini ulikamatwa na serikali ya Russia? Nikuombe usikose kufuatilia hiki kigongo cha AIISSII YOU KILL ME. Na sasa hii ndio sehemu ya mwisho. Tukitoka hapa tunaingia kwenye chapter 5. Sasa hebu kwanza tukaimalize hii chapter 4 sehemu ya 19. Monica alisimama na kuelekea katika chumba cha mahojiano, akavuta kiti akakaa huku akimtazama Flora usoni mwake. Mimi nahitaji tushirikiane kwenye jambo, Flora alizungumza na Monica akamjibu kwa ishara akimaanisha kwamba endelee kuzungumza. Sisi hapa tunamhitaji Ryan. Na ninaamini kwamba wewe unamhitaji Lisa, mwanamke aliyekuibia mwanaume wako. Hivyo tunaweza tukashirikiana kumtafuta kwa pamoja. Hivyo binti, unajisikia unachokizungumza? Monica alizungumza huku akimkazia macho Flora. Labda wewe dada, ngoja niliweke hili vizuri, sawa eh? Monica alizungumza na akatoa ishara kwa watu wanaoongoza kamera na vinasa sauti ndani ya chumba hicho kuweza kuzimwa, na wakati hilo agizo. Monica akasema, utakapojaribu kumdhuru Ryan kwa chochote, nisikufiche, unaikaribisha kuzimu kwenye maisha yako, kwa maana kwamba hutopambana na Ryan peke yake, utapambana na mimi pia. Na najua unajua nitakachokifanya kwako na utakaoshirikiana nao. Weka hilo akilini mwako, usije kusema kwamba hujaambiwa katika hili. Itakuwa ni vita ya kifamilia, kwa maana kwamba Ryan ni baba wa mwanangu. Monica alizungumza kwa msisitizo na kumfanya Flora ashushe pumzi taratibu, huku akimtazama Monica aliyekuwa amesimama na kuanza kupiga hatua kuelekea mlangoni. Najua unamchukia Lisa na kukusaliti kwa Ryan ni pigo sana kwako. Yaani usijifanye ni kingaringari ikiwa na maumivu ndani kwa ndani. Maneno ya Flora ilimfanya Monica kwanza asimame na kisha akageuka nyuma taratibu. Jaribu kuendelea kufanya upuuzi wote. Utaweza kuelewa kwa nini kunena kwa roho hakuna maandishi. Monica mara baada ya kuzungumza maneno hayo alitoka ndani hapo na kumwacha Flora akipiga meza, kwa maana ya kwamba mpango wa ushawishi wake kwa Monica ulikuwa umefeli. Yes, bwana, katika upande wa pili tunapata kumwona Ryan akizungumza huku akiwa amevalia combat za jeshi la nchi ya Russia. Ana, Pepe, naonekana kama mwanajeshi kweli? Yeah. Umakini ndo silaha yetu ya kwanza Ryan. Usiweweseke kwa lolote. Tunaingia kwenye kambi na tunatoka kwenye kambi. Na okay. Sawa. Anastasia alizungumza huku akimtazama Ryan machoni mwake. Mara baada ya kila mmoja kuvalia mavazi ya kijeshi, wakaingia ndani ya gari ambalo hutumiwa na maofisa wa ngazi ya juu wa jeshi la Russia, huku Anastasia akiwa ni miongoni mwa maofisa wa ngazi za juu wa jeshi la Russia. Ryan alianza kuliendesha gari hilo huku akifuata ramani ya kuelekea katika kambi ya jeshi kupitia TV ndogo iliyopo pembeni ya usukani wa hilo gari. Ana, unaonekana na mawazo mengi sana, Ryan alimuuliza Anastasia huku akimtazama kupitia kioo kilichopo ndani ya gari, kwani Anastasia alikuwa amekaa siti ya nyuma. Namwaza binti yangu. Binti? Wewe una binti yenu, una mtoto? Ndiyo, naye. Anaitwa Maria. Nilimzaa nikiwa nina miaka 17. Hongera sana Anastasia. Nashukuru Ryan. Sasa yuko wapi wewe binti? Mbali sana na hapa, na huwa sipendelei kumuona kwa sababu ya kazi yangu. Je, mkuu analifahamu ili kwamba wewe una binti? Yeah. Anafahamu.
Okay, sawa, kama nafahamu basi yuko mikono salama. Ryan. Naam. Hivi unaamini mtu akifa anakwenda kuzimu au peponi? Naweza nikasema ndio ama hapana. Kwa maana kwamba mimi sijawahi kwenda huko na kurudi, na hakuna binadamu yeyote aliweza kwenda huko na kurudi. Japo hapo awali nilibaki kidogo tu niweze kufa. Ryan, maisha ni mafupi sana hapa duniani. Hivyo unapopata muda kuweza kuyatumia, yatumie ipasavyo. Ndio, ni kweli. Hujamisi kufanya kazi kwenye serikali yako? Maisha ya kukimbia nchi hadi nchi nimechoka kusema kweli. Na nimepitia mambo mengi sana kwenye maisha yangu. Yaani haya mambo yakiisha na kama uongozi ukiweza kubadilika, nitarudi nchini Tanzania na familia yangu kwa ajili ya kuweza kuendelea na maisha yangu binafsi. Sihitaji kabisa kuendelea na hizi mbelinga mbelinga. Utafanya kazi gani baada ya kurudi Tanzania? Kazi zipo nyingi, ila sijafikiria bado. Mbona unaniuliza nitafanya kazi gani? Au unataka kuweza kunichagulia? Yeah. Unataka nifanye kazi gani? Ukawe mchungaji. Ah. Hapana. Hapana kwa kweli. Unajua naamini wahudumu wengi wanaishi kwa kupata tabu. Hapana, usiseme hivyo. Una nafasi kubwa sana kuwa mtumishi wa Mungu. Kwa maana kama ni maovu mengi sana umeweza kuyafanya na una damu za watu wengi sana kwenye mikono yako, Ryan. Hivyo ukiwahubiria watu kuhusiana na dhambi, wewe unakuwa unaijua dhambi halisi, yani unakuwa unaelewa, yani unaposema dhambi unakuwa unaijua dhambi ni nini. Anastasia, labda ukitaka niwe mchungaji, wewe uwe mkusanya sadaka wangu, hapo sawa. Naam, walijikuta kicheko kwa furaha mpaka wasakasahau kabisa kama wanakwenda vitani. Taratibu Ryan alianza pale kupunguza mwendo wa gari huku akiwa anasogelea geti kubwa la kambi ya hiyo jeshi. Geti lilifunguliwa. Kulikuwa kuna ulinzi mkubwa wa hali ya juu. Ryan alisimamisha gari eneo la ukaguzi huku gari lake likikaguliwa na mashine maalum ambazo zinaweza kujua utambuzi wa kile kilichopo ndani ya gari hilo, ikiwemo silaha pamoja na mabomu ya kutega. Anastasia na Ryan kila mtu akamkabidhi mwanajeshi mmoja wa getini huku akiwapigia pale saluti, na utaratibu wa kuingia ndani ya kambi hiyo ni lazima ukaguliwe, hata kama una cheo kikubwa jeshini lazima ukaguliwe. Vitambulisho vyote baada ya kukaguliwa vilionekana ni halali na ni miongoni mwa wanajeshi wa nchi la Russia. Wakarudishiwa pale vitambulisho vyao na taratibu wakaanza kuingia ndani ya hiyo kambi. Oh Mungu, sijawahi kuona kambi kubwa kama hii. Ryan alizungumza huku akifuatisha barabara ya lami ya kuingilia ndani ya hiyo kambi ya jeshi. Hii ni kambi kubwa sana sasa. Hata mimi naona. Unajua hii kambi ina viwanja vya ndege viwili vikubwa kama vya kibiashara. Ina viwanda vinne. Cha kwanza ni cha kutengeneza ndege za kivita, cha pili cha kutengeneza silaha na risasi zake, cha tatu ni cha kutengeneza magari ya kivita, na cha nne cha kutengeneza vifaru vya jeshi. Aisee, uwekezaji wake hapo utakuwa ni mabilioni ya dola. Yeah, na ndio maana ni ngumu sana kwa wanajeshi wote kuweza kufahamiana. Anastasia alizungumza huku Ryan akisimamisha gari kwenye moja ya maegesho yenye magari zaidi ya 100. Sasa tupo ndani. Ni wapi walipoweza kufungiwa mateka ambao inabidi tuondoke nao? Hapo ndipo kwenye mtihani, kwa maana ya kwamba video ambayo tumeipata inaonyesha kwamba wapo kwenye gereza lililopo chini ya ardhi. Kazi nzito aisee. Ryan alishusha pumzi nyingi huku akimgeukia Anastasia. Hivi Anastasia, ulichokizungumza hapo umekisikia kweli? Yaani unamaanisha au unazingua? Kivipi Ryan? Yaani tumeingia mpaka hapa. Kisha tunakuja tena kuambiana kwamba hujui ni wapi walipo mateka. Kambi yenyewe ni kubwa hii. Kubwa kweli kweli, unaweza kuzani labda wilaya. Sasa ni wapi tutajua walipofungiwa? Mbona kama tunacheza? Mbona kama tunaleta masiara? Tulia Ryan. Usipanic. Anastasia alizungumza huku akimkabidhi Ryan wireless earphone ndogo na kisha akaichomeka sikioni mwake. Ipo connected. Nitakachokifanya ni kwenda kufanya upelelezi.
Wewe nisubiri hapa ndani ya gari. Hii simu itaonesha mwendo wa eneo nalokwenda. Kwenye kifungo changu cha hili shati kuna kamera, hivyo utaweza kunifuatilia kila ninapokwenda. Hivyo inakupasa uwe makini kunifuatilia, na endapo nitapata shida yoyote, basi hakikisha unanipa backup. Masiala haya. Na okay, poa. Anastasia alifungua mlango wa gari na kisha akashuka kuelekea kwenye jengo kubwa la ofisi zilizopo kambini hapo, huku Rani akimfuatilia kupitia kamera ya siri iliyopo kwenye moja ya kifungo cha shati la huyu bidada Anastasia. Naam. Sauti za funguo za mlango unafunguliwa zilimfanya Judy afumbue macho yake, huku ukungu mwingi ukiwa umejaa kwenye macho yake, kwani kukaa ndani ya chumba chenye giza kwa muda mrefu kilikuwa kimemwathiri kwa kiwango kikubwa mno. Wanajeshi wawili wenye miili mikubwa waliingia ndani ya hiko chumba. Tofauti na siku za kawaida, wakiingia ni kuwawekea chakula, ila leo wamewanyanyua na kuwatoa ndani ya hiko chumba. Kudhoofika kwa miili yao kunawafanya wawe wepesi kiasi cha kuwafanya wanajeshi hao kutokuhisi kama wamebeba watu. Mnatupeleka wapi? Judy alijaribu sana kuzungumza kwa sauti iliyojaa mikwaruzo na iliyokuwa inakatika katika, ila alishindwa kabisa kupata jibu lolote zaidi ya wanajeshi hao kuendelea tu kutembea. Wakaingia kwenye bafu kubwa na wakawabwaga chini kama vile mizigo. Wakawavua nguo zote walizokuwa wamezivaa na wakachukua pale mipira miwili mikubwa ya maji yanayotoka kwa nguvu mithili ya maji ya jeshi la zimamoto. Wakaanza kuwamwagia Judy pamoja na Willy na kuwafanya walie kwa uchungu mkubwa mno. Maji hayo yalikuwa yanawapa mateso, maana yalikuwa yanawaumiza kutokana na kwamba yanatoka kwa presha kubwa mno, yanatoka kwa nguvu sana hayo maji. Miili yao haina nguvu ya kupambana na presha ya hayo maji. Baada ya zoezi hilo lililodumu kwa dakika kama 5 mpaka 10, wakawatoa ndani ya hilo bafu huku akiwa kama vile walivyokuwa wamezaliwa. Wakaingizwa kwenye chumba chenye vitanda viwili, wakamlaza kila mmoja kwenye kitanda chake, huku miguu yao pamoja na mikono yao ikifungwa kwa mikanda mikubwa ya ngozi iliyokuwa imeunganishwa na vitanda hivyo, na kuwafanya Willy na Judy wakose la kufanya. Daktari bado hajafika? Mwanajeshi mmoja alimuuliza mwenzake. Ya, bado, ila muda sio mrefu atafika. Maneno ya wanajeshi hayo yalizidi kuongeza hofu kubwa kwa Judy pamoja na Willy, ambao walikuwa wanasikia kila kitu na mioyo yao ilikuwa inatamani sana kujikwamua kutoka kwenye hilo tatizo. Sema sasa miili yao ilikuwa haina nguvu hata kupambana. Ndio mkuu. Daktari alipokea simu huku akiwa amesimama mita kadhaa kutoka eneo ambalo amesimama Anastasia, ambaye alikuwa anatazama ramani kubwa iliyopo kwenye ukuta ikionyesha maeneo ya ghorofa hilo. Ramani ambayo huwasaidia wageni wao wanaofika katika jengo hilo kujua ni wapi wanapoelekea, kwani maelezo yote yapo kwenye hiyo ramani. Ndio, wale Watanzania wawili wameshaandaliwa. Kauli ya dokta huyo ilimshtua sana Anastasia na alijikuta akiendelea kutega sikio lake kwa umakini mno. Ya, leo tutafanya majaribio ya virusi wetu wale. Ya mkuu, itakuwa ni biashara kubwa sana mheshimiwa. Ni kweli, ni kweli. Sawa mkuu, sasa nitakupatia basi majibu ndani ya nusu saa, kwa maana kwamba wale virus wanafanya kazi kwa haraka sana. Ndio. Ya, antidote yake tunayo, ndio tunayo. Sawa mkuu, sawa. Daktari huyo alikata simu mara baada ya kuzungumza na mkuu wake na kisha kairudisha ndani ya mfuko wake. Alipiga hatua mpaka eneo lenye lifti zinazoelekea juu ya jengo hilo. Anastasia akasimama pembeni yake na daktari huyo akamsalimia kwa heshima tu, kwani nguo za Anastasia zilikuwa zinaonesha na kicheo kikubwa mno ndani ya hii kambi. Lifti ikafunguka na wakatoka wanajeshi wenye vyeo vya chini na wakampigia pale saluti Anastasia, ambaye yeye na daktari wakaingia ndani ya lifti hiyo. Daktari aliminya pale batani itakayoweza kumpeleka ghorofa namba 5. Taratibu lifti ilianza kupandisha kuelekea juu. Ukimya ukatawala ndani ya lifti hiyo hadi wakafika katika ghorofa namba 5. Mlango ukafunguka na daktari akatoka. Anastasia naye akatoka na akasimama kwenye lifti na akawa anatazama daktari anapoelekea. Alimuona akiingia kwenye moja ya chumba ambacho kwa nje kulikuwa kuna wanajeshi wenye bunduki wakiwa wamesimama. Ryan, unanisikia? Ndio, nakusikia na nakuona pia. Umesikia alichokizungumza huyo dokta? Ndio. Na nahisi Watanzania wanaozungumziwa hapo ndio hao ambao tulokuja kuwachukua. Sasa Ryan, nisikilize. Nahitaji msaada wako. Jiandae kwa maana kwamba mimi naingia ndani iko chumba ambacho sijui ndani kina nini.
Kwani hilo jengo ni la nini? Hii ni floor. Kuna hospitali kijeshi. Ni okay, sawa, nakuja. Kuwa makini na lugha yako, hakikisha ya kwamba mtu hakutilii mashaka. Usijali. Anastasia alipiga hatua mpaka kwenye mlango ambao daktari alikuwa ameingia. Wanajeshi wakapiga saluti pale na mmoja akamfungulia mlango kwa kutumia kadi yake. Anastasia akaingia kwenye chumba hicho chenye madaktari 8 waliokuwa wamevalia nguo zilizofunika miili yao mithili ya madaktari wanaowahudumia wagonjwa wa corona au Ebola. Samahani mkuu, inabidi uvae haya mavazi. Mmoja wa madaktari alimpatia Anastasia mavazi hayo ya kujikinga, akayavaa huku akiwa makini sana katika kudadisi kila kitu. Baada ya kuhakikisha kwamba yuko vizuri, akaongozana na madaktari wengine na akaingia katika chumba ambacho kwa bahati mbaya kilikuwa kimetenganishwa kwa kioo kigumu na chumba kilichowekwa Judy na Willy wakiwa wamelazwa juu ya vitanda. Kitendo cha kuwaona, mwili mzima ulimsisimka Anastasia kwa uchungu, kwani wamekuwa ni kama mbwa waliokosa chakula kwa kipindi kirefu. Miili yao ilikuwa imejaa majeraha makubwa na vidonda ambavyo kwa kuviangalia tu vimekosa huduma nzuri. Akamwona dokta ambaye aliongozana naye akiingia ndani ya hiko chumba na kuwaomba wanajeshi wawili waliomuingiza Judy na Willy ndani ya hiko chumba waweze kutoka ili kazi ya kuwafanyia majaribio ya huo ugonjwa aliotengeneza aufanye yeye mwenyewe. Shit. Maskini watauawa wale. Anastasia alizungumza kimoyomoyo huku akiwa anatazama jinsi daktari huyo anavyojiandaa kuwachoma sindano Judy pamoja na Willy. Inaonekana kuna virus walikuwa wanaopandikiza kwenye miili ya Judy na Willy. Nafanyaje kwenye hili? Anastasia alizungumza huku akiwa anawatazama madaktari waliopo ndani ya hiko chumba. Hili sio wazo zuri jamani. Anastasia alizungumza kimoyomoyo huku akitoka ndani ya hiko chumba. Ryan, upo wapi? Anastasia alizungumza huku akiwa amejawa na wasiwasi. Ryan hakujibu kitu chochote zaidi tu ya kuwavunja shingo kimya kimya wanajeshi wawili waliokuwa wanalinda katika mlango wa chumba hiko cha maabara. Akachukua moja ya kadi ya walinzi, alifungua mlango na kuingia ndani hapo. Alivuta miili ya wanajeshi hao ndani na kumfanya Anastasia kushangaa. Wapo chumba kile. Mimi na wadhibiti wa huku. Anastasia alizungumza hivyo huku akivua vazi alilokuwa amepewa. Ryan akafunga pale kiwambo cha kuzuia sauti kwenye bastola yake. Anastasia naye akafanya vivyo hivyo huku akiingia katika chumba ambacho wapo madaktari wengine wanaotazama hilo tukio. Hapakuwa na muda wa kupoteza. Ryan akawaua wanajeshi wawili ambao ndio waliowaingiza Judy na Willy katika hiko chumba cha majaribio. Ryan akaingia huku bastola yake ikiwepo mikononi, jambo ambalo liliwashangaza madaktari waliokuwa wanafuatilia hilo tukio. Daktari alipigwa na bumbuazi huku akiwa ameshika sindano mwilini mwake. Daktari akamuuliza, wewe unafanya nini wewe mwanajeshi? Daktari aliuliza, ila alizawadiwa pale risasi ya kichwa. Shit. Sasa madaktari wengine waliokuwa chumba cha pili waliokuwa wanafuatilia ile operation ya kupandikizwa virus kwenye miili ya Judy na Willy, waliamaki kwa lile tukio. Sasa wakiwa hawajafanya jambo lolote, walipigwa risasi mfululizo na Anastasia, wote wakaanguka na kufa pale pale. King'ora kikaanza kupiga kambi nzima, huku kukitolewa tangazo juu ya uvamizi uliokuwa umetokea katika jengo la hospitali. Ryan, wameshajua. Anastasia alizungumza huku akitoka ndani hapo na kwa haraka akaelekea katika mlango wa kuingilia wa hilo eneo ambapo ni mlango wa chuma. Akapiga risasi kadhaa kwenye kitasa ambacho kipo mlangoni hapo na kusababisha mlango kujifunga kwa ndani, na aliyopo nje hatoweza kuweza kufungua wala aliyopo ndani hatoweza kufungua mlango huo. Wewe ni nani? Judy alizungumza kwa sauti yenye uchovu, kwani alishashuhudia jinsi daktari alivyouawa. Madam, naitwa Ryan. Ni Mtanzania na nimekuja kukuokoa. Ryan alizungumza huku akifungua mikanda waliokuwa wamefungwa kwenye vitanda hivyo. Aliwapatia pale kila mmoja koti jeupe ili kujistiri, kwani walikuwa wapo utupu kabisa. Asante Mungu, nimemwona Mtanzania kabla ya kufa. Judy alizungumza huku akiachia tabasamu la uchungu. Ryan, wanakuja. Anastasia alizungumza huku akiingia ndani hapo, kauli iliyomfanya Ryan, Judy pamoja na Willy Ujawa na mshangao kwa maana ya kwamba wanajeshi wote wa kambi nzima wametaarifiwa hiyo taarifa, kwa maana ya kwamba hawatoweza kutoka ndani ya hili jengo wakiwa kwa salama. Shit. Ryan alifoka huku akitoka ndani ya hiko chumba. Alichukua bastola za wanajeshi aliyokuwa amewaua, akaelekea mlangoni, akakuta pale alichokuwa amekifanya Anastasia. Umefanya vizuri, Ryan alizungumza huku akirudi ndani ya chumba alichokuwa amewacha Judy. Mkuu, najua hamwezi kupambana katika hali kama hii, ila nakuhakikishia kwamba tutatoka. Ryan alizungumza kwa kujiamini mno, na Judy akasema, kwa nini unaniita mimi mkuu sana? Judy alizungumza huku akiwa anajikaza kukaa kitako. Kama umechoka pumzika tu, huna haja kulala. Lakini jambo la pili, wewe ni makamu wangu wa rais, ila nina haki ya kuweza kukuheshimu na kukuondoa kwenye kifungo hiki, na wale wote ambao wamehusika kwenye hili swala wataweza kulilipa. Ryan alizungumza maneno ambayo kidogo yalimfanya Judy kutabasamu. Wanajeshi wakalizunguka jengo zima huku wakipiga mahesabu namna gani wataweza kuingia ndani ya hilo jengo. Na namna gani wataweza kuingia ndani ya hilo jengo. Jengo ambalo mlango wake ni mkubwa na sio rahisi kuweza kuvunja, na mbaya zaidi ni kwamba katika eneo hilo hakuna dirisha la kuingilia. Shit. Hivi ni akina nani hao? Mkuu wa kambi alizungumza huku akiwatazama Ryan pamoja na wenzake kupitia kamera zilizokuwa zimefungwa ndani ya hiko chumba. Mkuu, taarifa zao hizi hapa. Mmoja wa wafanyakazi wanaoshughulika na masuala ya IT alimwonyesha mkuu wake huyo wa kambi. Hii ina maana hawa ni wanajeshi wetu? Ndio mkuu, itakuwa wamepandikizwa na wapelelezi wetu. Niunganishe video call zao kwenye kompyuta ya ofisini kwangu haraka sana. Sawa mkuu. Alitoka ndani ya hiko chumba na kuingia ndani ya ofisi yake huku mwili mzima ukimchemka kwa hasira. Alipiga simu kwa mwanamama Katha na kisha ikapokelewa. Vipi jamani? Sikutegemea simu yako muda kama huu. Mkuu, kuna tatizo. Tatizo gani? Kuna wapelelezi wawili walikuwa ndani ya jeshi letu, na ninavyozungumza hivi sasa wamewapata Judy na Willy. Unasemaje? Mwanamama Katha alihamaki mno. Ndiyo mkuu, nakuomba unisamehe kwa hili. Hivi unajua unachokizungumza wewe? Unajua dunia ikijua nini kitakachotokea duniani au? Katha alizungumza kwa kufoka. Najua mkuu. Ni uzembe gani ambao umefanyika? Hebu nitumie picha au video zao hawa wapelelezi, pumbavu sana. Katha alizungumza kwa kufoka kweli kweli na kisha alikata simu. Kwa wasiwasi na uoga mkubwa mno, mkuu huyo akamtumia Katha linki ya video ya kufuatilia kila kinachoendelea ndani ya chumba hicho. Mama, kuna nini? Nadia aliuliza, ila Katha kujibu chochote zaidi ya kutembea kwa kasi akielekea ofisini kwake. Wakaingia kwa pamoja ofisini na kwa haraka mwanamama Katha akafungua pale laptop yake na kuminya pale linki aliyokuwa ametumiwa. Wote walijikuta wakitokwa na macho, na hii ni mara baada ya kumwona Ryan akiwa ni miongoni mwa watu waliomo ndani ya chumba hicho. Oh, Mungu wangu. Nadia alijikuta akizungumza huku akiwa amejawa na mshangao. Huyu ndiye mwanaume ambaye wewe ulikuwa unamhitaji, si ndio? Mwanamama Katha alizungumza kwa hasira huku usoni akiwa ametawaliwa na uwekundu uliotokana na hasira. Mungu wangu. Hao ndo Judy na Willy. Mwanamama Katha kujibu chochote zaidi ya kuminya tu batani za simu yake ya mezani na akapiga moja kwa moja kwa rais wa Russia. Yes, hello. Ni mimi naongea. Mkuu, vijana wako wanakwenda kufichua juu ya mateka ambao tunawashikilia.
Unajua nchi yako itakavyoingia kwenye mgogoro mkubwa wa dunia. Sasa hakikisha kwamba wote wanakufa na ikiwezekana hata kuweza kulipua jengo zima. Nadhani umenielewa. Mwanamama Katha alizungumza kwa msisitizo. Nimekuelewa mkuu. Mwanamama Katha akakata simu huku akihema kwa kasi kweli kweli. Taratibu Nadia akaivuta karibu picha ya Ryan. Alijikuta alishtuka sana. Nini we, mbona unashtuka? Mama, huyu ndio yule ninja aliniulia mimi watu wangu. Unasemaje? Ndio. Haya macho mimi nilitazamana naye. Oh, Mungu wangu. Kwa hiyo wewe unataka kuniambia huyu ndio yule ninja aliyevamia msafara wa Rais Tanzania? Hebu ile video, si unayo mama? Ndio ninayo. Mwanamama Katha alifungua video ambayo inaonyesha kipande kidogo cha jinsi Ryan alivyokuwa akiwashambulia walinzi waliokuwa hapo kwenye msafara. Ah, Mungu wangu. Ni yeye. Wote wawili walijikuta wakijawa na mshangao kweli kweli. Hakuna aliyeweza kulijua hilo. Na ndio maana hata walipoweza kushuhudia walishtuka. Nadia alihisi kuchanganyikiwa, kwani toka rafiki zake wauawe amekuwa akiishi kwa unyonge wa hali ya juu, jambo lililokuwa limemfanya aachane kabisa na masuala ya kijasusi. Nitamua huyu kwa mikono yangu mimi mwenyewe mama. Nahitaji kuelekea Russia sasa hivi. Nadia alizungumza kwa kitetemeka kwa hasira kweli kweli. Nisikilize Nadia. Mtu anaingia kwenye kambi ya wanajeshi zaidi ya 100,000. Unahisi anajiamini kwa kiasi gani huyo mtu? Mtu ameua watu wako wote uliokuwa umeongoza nao. Unahisi huyo mtu ana nguvu za kiasi gani? Unataka na wewe kwenda kutolewa sadaka, si ndio? Mama, niliapa kufa na kupona kwa yeyote aliyeweza kumgusa rafiki yangu. Kwa ni lazima alipe, na huyu mwanaharamu anakwenda kulipa kwa damu alizoweza kuzimwaga. Na kwenye hili huwezi kunizuia kuacha kulitekeleza mama. Nadia alizungumza. Mara baada ya kuzungumza maneno hayo, alitoka ndani hapo akatembea kwa kasi kuelekea kujiandaa kwa ajili ya safari ya kuelekea nchini Russia. Tunafanyaje? Naam, alikuwa ni Anastasia. Alizungumza huku akiwa amesimama pembeni, huku akiwa anawatazama Judy na Willy jinsi walivyokuwa wamekumbatiana. Kiukweli ni ngumu kutoka nao kwenye hii kambi. Najua watakuwa wametuzingira hadi sasa hivi, na wakifanikiwa kuvunja ule mlango wa chuma pale, tumeisha. Usiogope, nafikiria nini cha kufanya. Ngoja nimpigie mkuu. Anastasia alitoa simu yake mfukoni na kisha akampigia mzee Eddie. Simu iliita kwa sekunde kadhaa na kisha ilipokelewa. Mkuu, tumefanikiwa kuwapata Judy na Willy wakiwa wako hai. No. Asante Mungu. Hilo kwanza ndo jambo la msingi. Je, wanaweza kutembea? Ni asilimia kama 20, ila kuna tatizo. Tatizo gani? Hatukuwa na jinsi zaidi ya kuweza kutumia nguvu, kwa maana ya kwamba ilibaki dakika chache wachomwe sindano zenye virusi ambavyo hatujui ni ugonjwa wa aina gani. Hivyo ilitulazimu si kuwashambulia kwa risasi wahusika. Na hapa ninavyoongea na wewe, tumezingirwa kwenye jengo ambalo hatuwezi kutoka. Oh, Mungu wangu. Je, kuna nafasi ya kutoka au kwa mtu kuweza kuingia? Hakuna mkuu. Tupo gorofa namba 5. Na mtu kuingia katika hiki chumba ni ngumu, kwa maana mlango wake ni wa chuma na hakuna madirisha. Hivyo wanachokitumia hapa ni oxygen ya kutengeneza na AC. Judy anaweza kuzungumza? Ndio. Mpatie simu. Anastasia pale alipiga hatua mpaka alipokuwa Judy. Mkuu anahitaji kuzungumza nawe. Nani? Judy aliuliza kwa sauti ya uchovu kweli kweli. Na ndipo Anastasia akasema, wewe msikilize, tuchukua simu. Taratibu Judy aliweka simu hiyo sikioni mwake. Judy. Judy alipigwa na bumbuazi huku akiwa anaisikiliza tena hiyo sauti ya mtu ambaye hata yani ukimkurupusha usingizini sauti hiyo hawezi kuisahau. Hello, Judy, unanisikia? Eddie. Judy alizungumza huku akiangua kilio cha uchungu, kwani anatambua kwamba Eddie ni marehemu Na siku ya msiba wake pia alikuwepo. Mzee Eddie akasema, ndio, ni mimi bwana. Eddie naye alizungumza huku machozi akimlengalenga. Oh, hapana. Hapana, Eddie ulikufa wewe. Kama wewe unavyojulikana kama umekufa. Nimekutafuta sana Judy, sana, na nashukuru Mungu sasa nimekupata. Mzee Eddie alizungumza huku akilia kwa furaha, kwani ameshindwa kabisa kuzizuia furaha yake. Wewe ni kaka. Wewe ni rafiki wa maisha. Eddie, sitosahau hili. Haki ya Mungu. Judy, waamini hao vijana. Nina uhakika watakutoa hapo ukiwa uko salama. Hali ya mwenzako Willy iko vipi? Hali yake ni mbaya sana. Hata kuzungumza hawezi. Anahitaji msaada wa kimatibabu. Ni okay, sawa. Mpatie simu huyo msichana aliyekupa hiyo simu. Judy kwa furaha alimkabidhi simu Anastasia. Hali ya Willy iko vipi hapo? Sio nzuri mkuu. Je, unaweza ukamtibu kwa muda? Ngoja. Anastasia alimrushia simu Ryan na kisha akaelekea kwenye kabati kubwa la vioo lenye chupa nyingi za dawa. Akazipitia kwa haraka haraka na kisha akachukua kichupa kimoja. Alivaa gloves, akachukua bomba la sindano, akaifungua sindano, akaivuta dawa katika kichupa hicho na kisha akamchoma Willy dawa hiyo kwenye mkono wake na kumfanya Willy ashtuke kidogo. Oh. Willy alitoa mguno. Umemfanyaje? Nimemchoma dawa na kupandisha hali yake kiafya. Ni sindano inayofanya kazi kwa haraka. Kwani wewe ni daktari? Ndio mkuu. Mkuu amenifundisha kuweza kuimarika kwenye kila jambo. Rani aliitazama kamera iliyopo eneo hilo. Mkuu, unanisikia? Ninakupata Ryan. Kuna moja ya kamera hapo humu ndani. Je, mnaweza mkaidukua? Sasa kabla hajajibiwa na mzee Eddie, huyu Willy hapa chini akasema haiwezekani kudukuliwa. Willy alizungumza kwa sauti iliyojaa mikwaruzo kidogo. Sasa Ryan akauliza kwa nini yani isiwezekane? Willy akasema hizo kamera sio rahisi kwa mtu kuweza kudukua, na jambo zuri ni kuweza tu ni kuivunja. Willy alitoa huo ushauri wake na Ryan hakuhitaji kuweza kujifikiria mara mbili mbili. Alipiga risasi kamera hiyo na kweli ilivunjika. Mume wangu, unajisikiaje? Nafuu kidogo. We binti, na mimi nichome hiyo sindano ulomchoma mume wangu. Anastasia alimtazama Judy kwa sekunde kadhaa na kisha alichukua sindano nyingine, alivuta dawa ndani ya kichupa hicho na kumchoma sindano Judy, ambaye kwa muda mfupi tu alihisi mwili wake kujawa na nguvu ambazo kwa afya yake sio rahisi kuzipata. Hiyo sindano inadumu kwa masaa 12 na baada ya hapo miili itarudi kwenye nguvu zake za kawaida. Je, unaweza ukachoma tena baada ya masaa 12? Hapana madam, kwa maana kwamba tunaipasua mishipa yako sasa. Hapo kinachofanyika ni kutumia nguvu ya sindano. Jamani, tunatokaje humu? Hivi simu yenu inaweza kuingia kwenye mtandao? Willy aliuliza huku akiwa amekaa kitandani. Akajibiwa pale ndio. Willy alinyosha mkono ikiwa ni ishara kuiomba hiyo simu na Ryan akampatia. Mke wangu, unajua tumekaa humu kwa miaka mingi. Mingapi? 15. Do, kudadeki. Ryan na Anastasia na wao pia wakatazamana, kwa maana kwamba hiyo miaka kukaa kwa gereza la giza ni umri wa mtoto kabisa. Miaka 15 ni mingi. Huyu ndo rais wa Tanzania? Ndio. Mke wangu Judy, unamkumbuka huyu? Willy alizungumza huku akimuonyesha Judy picha ya mheshimiwa rais. Judy akasema anamkumbuka huyo mshenzi. Ryan, umefanya kazi kwenye kitengo chochote cha usalama nchini Tanzania? Ndio, nilikuwa shirika la X.
Lilikuwa ni shirika tulilolianzisha na Rais Eddie. Jamani, mimi najua kuna mengi ambayo mnatamani kuweza kuzungumza, ila tunachokihitaji kwa sasa ni kufanya tu kutafuta namna kuweza kujikomboa kutoka hapa. Anastasia alizungumza na kukatisha mazungumzo ya Willy. Mali zetu zote wamebinafsisha mke wangu. Willy alizungumza kwa uchungu sana na kumfanya Anastasia kushusha pumzi taratibu. Kukamatwa kwenu, ninajua kuna mtu yupo nyuma ya hili, si ndio? Ndio, ni kweli kabisa Ryan. Na nina imani ya kwamba huyo mtu mnamjua. Ni ngumu kumfahamu. Ila mke wangu mimi nahisi na Katha. Katha ndo nani? Ryan alihoji hilo swali. Katha ni mke wa Rais Eddie. Yeye ndo alikuwa adui mkubwa sana wa mume wake mara baada ya ndoa yao kuvunjika, na yeye ndo alikuwa anawateketeza wote ambao walikuwa wanashirikiana na mume wake. Na kitu ambacho tulikuwa tukijui ni juu ya nguvu yake. Tulikuwa tunamchukulia ni wa kawaida mno, kumbe ni ana mambo makubwa ambayo sisi tulikuwa tunayefuga sisi wenyewe, mwisho wa siku ikaja kula kwetu. I say, sasa mimi na wazo moja, wazo ambalo kwa 90% nina imani tutatoka hapa salama. Ryan alizungumza kwa kimtazama Anastasia, akawa anamtazama Willy, akamtazama na Judy, na wote wakakaa kwa umakini wakisubiria kusikiliza wazo hilo la Ryan. Ni wazo gani? Najua ni wazo tu moja la kipumbavu, ila ni wazo ambalo mimi naamini litaiamsha dunia na kusababisha tuweze kupata msaada mkubwa mno. Ryan alizungumza na kuwafanya wenzake wazidi kumsikiliza. Tuna simu ambayo inaweza kutufanya kufanya live video kwenye mtandao wa Instagram. Watanzania wengi wanajua kwamba mkuu, wewe nazungumza Wile pamoja na mke wako, watu wengi wanajua nyinyi ni marehemu. Hivyo tukitoa hii siri, basi nina imani kwamba marafiki au serikali rafiki ambazo katika kipindi chako cha uongozi mkuu ulikuwa unashughulika nao, basi wanaweza kuweza kutuhakikishia kwamba wanafanya masuala ya kidiplomasia kuhakikisha kwamba tunakuwa tuko huru. Wazo zuri sana kijana. Ni nani ambaye atahusika katika kurusha matangazo hayo? Ni mimi au sura zenu nyote wawili siongeni, hususani mkuu wetu hapa Judy. Sura yako ndo inafahamika, hivyo ni vema ukajiweka na wewe, na ikiwezekana hata mimi pia naweza nikajiweka kwenye video. Ila wewe ni mpelelezi wa siri. Hapana, sio wa siri tena, kwa maana kwamba kuna video moja nilikuwa ninashambuliwa na magaidi, hivyo iliweza kusambaa duniani na wengi wakaniona. Hapana, usijiweke live. Kama tukitoka hapa, najua kuna kazi nyingi tutaweza kufanya pamoja. Hatuna muda wa kupoteza. Anza kurusha matangazo hayo. Hebu hiyo simu. Will alizungumza huku akipokea simu hiyo kutoka kwa Ryan. Akaingiza pale baadhi ya kodi anazozifahamu kuhakikisha ya kwamba anawaelekeza watu wa IT ni eneo gani ambalo video hiyo inatokea. Hapa ni tayari kwa kuruka hewani na mnaweza kutumia akaunti hii. Will alizungumza huku akimuonyesha Ryan na Anastasia akaunti ambayo walishangaa kwa sekunde kadhaa, ila hapakuwa na namna. Ryan aliishika akaingia katika mtandao wa Instagram na kuanza kurusha video ya mubashara kupitia akaunti ya siri ya Willy ambayo ina wafuatiliaji zaidi ya milioni 15. Najua ni wengi mtashtuka sana na hii video. Kwa jina naitwa Judy Robinson. Niliwahi kuwa makamu wa rais wa nchi ya Tanzania katika kipindi cha uongozi wa Rais Eddie. Naamini dunia nzima inatambua juu ya kifo changu mimi na mume wangu. Ila ukweli ni kwamba tumekamatwa mateka kwa kipindi chote hicho toka kupotea kwetu, na serikali inahusika katika kututeka Ni serikali ya nchini Russia. Hapa tulipo tupo kwenye jengo ambalo wanajeshi wa nchi ya Russia wamelizingira na hatujui nini ambacho kitatokea hapo baadaye. Huyu aliyelala hapa chini ni mmoja wa madaktari wa jeshi la nchi la Russia. Alihitaji kutupandikiza virusi vya ugonjwa ambao hatujui lengo lao kuu lilikuwa ni nini. Naam, Judy alizidi kuzungumza na hiyo live huku akimuonesha Ryan ishara ya kumfuata eneo ambalo wanajeshi wa nchi ya Russia walikuwa wameuawa. Judy akaendelea kuzungumza kwenye hiyo live. Hawa mnaowaona ndio wanajeshi ambao kwa miaka yao nenda rudi walikuwa wanatupatia mateso. Wakaonyesha pale wanajeshi waliokuwa katika chumba cha pili wakifuatilia majaribio hayo ya moja kwa moja. Video hii ndugu zanguni, naamini inatisha, ila sina jinsi, inabidi kuonyesha uhalisia ili hata kama nikifa sasa hivi basi serikali ya nchi ya Russia itakuwa inahusika kwenye hilo. Tunahitaji nchi ya Tanzania na washirika wake wote watusaidie kwenye hili. Hapa tulipo hatujui ni sumu gani wanaweza kutuwekea. Tunaweza tukafia ndani hapa, ila ukweli ni kwamba tupo kwenye hatari. Naam, idadi ya watu wanaoitazama live hiyo ndani ya muda mfupi tu walifika karibia milioni 5. Taratibu Judy akakumbatiana pale na mume wake huku akiwa katika hisia kali za kimapenzi. Ryan akamtazama Anastasia na kisha akampa ishara Ryan kuikatisha hiyo video ambayo ilikuwa inampa hisia kali za huruma na uchungu. Naam, msikilizaji, rais wa nchi ya Russia alipiga piga pale meza kwa hasira kali mno, huku meza hiyo ikiwa imezungukwa na viti 14 vilivyokuwa vimekaliwa na viongozi wa ngazi za juu za jeshi na serikali. Video ya Judy waliokuwa wanaitazama kupitia channel ya BBC ilizidi kumchanganya rais wa nchi ya Russia. Mkuu, mabomu yako tayari katika kulipua lile jengo, tunasubiria tu amri yako. Tuwazike ndani kwa ndani. Marshal huyu ni ambaye ndo mkuu wa jeshi alimshauri hivyo rais huku akiwa na mtazamo usoni mwake. Mkuu, inabidi tuchukue maamuzi magumu kuhakikisha kwamba tunaepukika na hii aibu. Mzee huyo aliendelea kuzungumza huku watu wote wakiwa wanasubiria kauli kutoka kwa mheshimiwa rais. Akaingia mlinzi mkuu wa rais na moja kwa moja akaelekea hadi kwenye kiti alichokuwa amekaa mheshimiwa rais na akamnongoneza kwa kumwambia, mkuu, kuna simu kutoka kwa rais wa North Korea na ni ya dharura. Rais alisimama na mlinzi wake huyo akavuta pale kiti alichokalia rais kwa nyuma na watu wote wakasimama. Lakini rais huyo wa Russia akamwambia, kaeni, nakuja. Rais huyo wa Russia alizungumza huku akiwa amechefuka kweli kweli kwa hasira, hadi uso wake tu ulikuwa umeonyesha dhahiri shairi alikuwa amekasirika, maana uso ulikuwa ni mwekundu kweli kweli. Aliingia ofisini kwake na kuweka mkonga wa simu kwenye sikio lake. Rais wa North Korea akawa anazungumza kwa msisitizo, akawa anamwambia, sikiliza bwana, ndugu yangu, najua umewashikilia hao mateka na wapo ndani ya hiyo nchi yako. Mimi na wewe hatuna ugomvi wa aina yoyote wa kidiplomasia, ila kwenye hili nisiwe mwongo, na wahitaji hao mateka uliowashikilia kwa kipindi chote hicho, na endapo watakufa basi vita ambayo nitakwenda kuifanya dhidi yako hutoamini. Rais wa Russia alipoambiwa hivyo kwanza alicheka. Kwa hiyo unanitisha na una ushahidi gani ya kwamba mimi nimeshikilia watu wako? Rais wa North Korea yeye akasema, mimi sikutishi ndugu yangu, ila ninachokueleza ni kitu ninachokithibitisha na ushahidi ninao. Inatumwa video kwenye ofisi yako. Rais wa Russia alimpa ishara mshauri wake kuwasha TV iliyopo kutani. Walishuhudia video ya satellite ikiwaonyesha wanajeshi wake wakiwa wamezingira jengo ambalo Judy na wenzake wapo ndani. Sasa kama satellite zangu zimeweza kuingia ndani ya nchi yako na kwenye kambi kubwa kama hiyo, unahisi ninashindwa kutuma bomu moja la nyuklia la masafa marefu nikasambaratisha nchi yako? Nina huo uwezo. Ili sasa tusifike huko, ninawahitaji hao mateka. Rais wa North Korea alipomaliza kuzungumza hivyo, rais wa Russia akatazamana na mshauri wake pale. Kama unavyojua, miaka nenda miaka rudi, nimekuwa nikitengeneza silaha kubwa za kivita na sijapata mtu kuweza kumfanya majaribio ya silaha zangu. Hivyo ninavyozungumza sasa hivi hapa ni kwamba bomu mbili za nyuklia nimezielekeza kwenye mji mkuu wako wa Moscow. Je, ni watu wangapi watakufa?
Uchumi wako utaharibika kwa kiasi gani? Nakupa nusu saa la kujifikiria kwenye hili. Nadhani tumeelewana. Simu hiyo ikakatwa na kumfanya rais wa Russia kutupa mafaili yote yaliyokuwa mezani. Japo hali ya hewa ni ya ubaridi, ila alijikuta akimwagikwa na jasho nyingi mno. Sasa mshauri wake akamuuliza, mkuu, hili swala unalifahamu? Mshauri huyo alimuuliza huku akimtazama usoni mwake. Rais akasema, sihitaji kulizungumzia hili kwa sasa. Toka, nahitaji kupiga simu. Mshauri akatoka na kumwacha rais akiwa anafungua pale shelf ya kuhifadhia vitu vyake vya siri. Alitoa simu yenye mkonga mrefu, akaminya pale namba kadhaa na alipiga simu hiyo huku akihema kwa nguvu kweli kweli, ni kama mtu aliyekuwa amekimbia kwa mbio ndefu. Mkuu, nimepokea simu ya vitisho kutoka kwa rais wa nchi ya North Korea na tayari makombora mawili yameelekezwa kwenye mji mkuu wa nchi yangu. Wanataka nini hao watu? Katha aliuliza huku akiwa amefura kwa hasira, kwani siri aliyokuwa ameificha kwa kipindi kirefu cha maisha yake imegundulika na dunia nzima. Habari hiyo inazungumziwa ni juu ya aliyekuwa makamu wa rais wa nchi ya Tanzania Bi Judy kutekwa na kuwekwa kifungoni na serikali ya Russia. Sifa ambayo ni mbaya kwa nchi kama ya Russia, kwani washirika wake wa kibiashara na mambo mbalimbali watawawekea vikwazo. Sasa rais wa Russia akasema wanataka tuwaachie hawa mateka na kuwakabidhi Judy na mume wake. Hebu nisikilize mimi kwa umakini, sawa? Ukifanya jambo hilo ni kukiri mbele ya dunia kwamba mumehusika kwenye utekaji huo. Hebu nenda kwenye vyombo vya habari, kanusha haraka mno juu ya shutuma hizo. Mkuu, wana access ya satellite ya eneo ambalo huyo mwanamke na wenzake wamejificha, na endapo tutafanya kitu cha ajabu watakwenda kufichua kila kitu kwa ukubwa zaidi. Shit. Nini nifanye madam? Sasa hebu sikiliza. Binti yangu amepanda ndege, amekuja huko, kwa maana kwamba hao waliohusika katika kuja huko kuwaokoa hao, huyo kijana wa kiume ndo ninja ambaye anahusika na mauaji ya vijana wa mtoto wangu pamoja na kuvamia msafara wa rais wa Tanzania. Kuna video na kutumia kwenye kompyuta yako. Tunajiandaa katika kuisambaza hiyo video na kuonyesha kwamba huyo kijana ni gaidi ambaye anahusika na vifo vya watu wengi, ikiwamo kutaka kumuua rais wake. Na utaeleza kijana huyu ameingia nchini kwako na kutengeneza skendo kama hiyo ya kuchafua nchi yako, ikiwa yeye ndo mhalifu mkubwa. Anaitwa nani huyo kijana? Ni Ryan. Ni mmoja wa majasusi waasi katika shirika la kipelelezi la X katika nchi ya Tanzania. Anafanya kazi na mtu ambaye hadi sasa hivi hatumjui. Hivyo tunachopaswa kumwandama kwanza yeye na tukihakikisha stori yake inaendelea kuonyeshwa, huku tukiwa tunatafuta namna ya kupambana na North Korea, kwa maana sio nchi washirika kwenye taasisi yetu. Sawa madam, nimekuelewa. Kumbuka wanapaswa kufa hao washenzi, na ninajutia kwa nini niliwaacha. Yaani najua kabisa hawajui ni nani aliyowakamata. Laiti wangejua wangekuwa wameshanitangaza kwenye vyombo vya habari. Sawa mkuu, video imefika na naifanyia kazi haraka. Hilo la North Korea niachie mimi, nitadili nao. Sawa madam, japo wamenipa kama nusu saa hivi la kufanya maamuzi. Wewe usijali, hilo niachie mimi. Mwanamama Katha alikata simu huku akiwa na watazama washauri wake wanne waliokuwa katika meza iliyozungukwa na viti, kwani kwa hali inayoendelea inabidi tuwafanye vikao vya dharura. Mkuu, wakuu wote wa nchi washirika wako live. Hebu washa TV. Vipande vingi vidogo vidogo vya video vya marais wa shirika wa Scorpion zikaonekana pale kwenye TV kubwa ya inchi 75 iliyopo kwenye ukumbi huo, huku mwanamama Katha akiwa amevaa ninja pamoja na miwani meusi kuhakikisha kwamba sura yake kwa hawa viongozi wote hawa inabaki kuwa ni siri, kwa sababu anaiendesha taasisi hii kwa usiri mkubwa mno, hataki kabisa aonekane uso wake. Najua kila mmoja kwenye nchi yake ameweza kuona kinachoendelea kwenye television pamoja na mitandao ya kijamii. Msumbufu wetu aliyekuwa anatusumbua kwa kipindi kirefu amefufukia kutoka kuzimu.
Alizungumza hivyo mwanamama Katha. Mmoja wa mshauri wake akasema, ila mkuu, tulikuwa tunajua kwamba ni marehemu pamoja na Eddie. Ndiyo, kila mmoja anafahamu hilo. Ila sijajua nini kilitokea hadi kuwa hapa. Najua kuna nchi zinashirikiana na North Korea kwenye kila mambo mengi. Kama unajijua wewe na nchi yako mnashirikiana na North Korea, hakikisha kwamba unaanza kuvunja ushirikiano wako kuanzia hivi sasa. North Korea inawahitaji mateka hawa na wanatishia nchi ya Russia kwa ubora wa silaha zao. Hivyo moja, tumdhoofishe kwenye nguvu anayoitegemea kutoka kwa baadhi yenu, na baada ya hapo kila mmoja mwenye silaha zake hususan za nyuklia aandae silaha zake, na ikiwezekana zote zielekezwe North Korea. Kwa umoja wetu nahitaji tumshikishe adabu ili atambue kwamba sisi Scorpion ni akina nani. Ila mheshimiwa, unajua North Korea kila mmoja wetu anatambua juu ya uchizi wa rais wake. Najua kwa pamoja tutampiga, ila na yeye atatushambulia kwa namna anayoijua yeye mwenyewe. Hiyo inaweza kupelekea tukaanguka kiuchumi kwenye nchi zetu. Na kama unavyofahamu, kila mtu anajenga uchumi wa nchi yake. Kwa hiyo wewe unataka kusemaje? Tumwache Russia abebe skendo yake, kwa maana sisi hatuna cha kufanya. Sasa anahitaji uwe wa kwanza kuvunja mahusiano yako na North Korea. Na ukishindwa nitamweka mtu atakayeweza kuiongoza hiyo Ethiopia. Na Ethiopia itakusahau kama ulishawahi kuwa rais. Mwanamama Katha alizungumza kwa kujiamini na kumfanya rais wa Ethiopia kukaa kimya. Tumeelewana? Ndio madam. Rais wa Tanzania, ninakutumia video na nahitaji uifanyie kazi sasa hivi. Sawa mkuu. Katha aliminya pale batani moja kompyuta yake na ukawa ndo mwisho kikao hicho cha dharura. Akaituma video hiyo ya Ryan akiwa ameokoa Judy na Willy, na video nyingine pia ikaonyesha ushahidi wa kwamba ninja aliyehusika katika kuvamia msafara wa rais basi ni Ryan. Jamani, hawa watu kumbe ni washenzi namna hii. Yaani haiwezekani kama nchi tukae tu kimya tu. Ni lazima tufanye jambo kwa Russia, waachie viongozi wetu. Naam, alikuwa ni Monica alizungumza hivyo huku akiwa anatazamana na makamu wa rais. Mimi siwezi kuwa mzungumzaji wa hilo kwa maana hapa nilipo msala wangu haujaisha. Hili atalitolea maamuzi yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais. Okay, sawa, nitaongea naye. Monica akasimama na kisha akatoka ofisini hapa. Kila anapopita ndani ya ikulu ya makamu wa rais, eneo lenye TV, wananchi wamekuwa na kazi ya kutazama taarifa ambayo imeshangaza dunia kwa uwepo wa aliyekuwa makamu wa rais ambaye ni Judy. Monica alitoa simu yake mfukoni na kumpigia simu Mheshimiwa Rais. Iliita kwa sekunde kadhaa na kisha ikapokelewa. Mheshimiwa Rais kwa sasa yuko kwenye kikao, hawezi kuzungumza na simu. Sauti ya kike ilisikika ambayo Monica anaifahamu ni ya sekretari wa Mheshimiwa Rais. Okay, sawa. Monica alikata simu na akapiga katika kitengo kinachohusiana na masuala ya IT. Ndio mkuu. Unaweza kujua eneo ilipotokea hiyo video? Kwa jinsi tulivyoichambua ni kweli imetokea nchini Russia kwenye moja ya kambi ya kijeshi. Tunakutumia ramani yake hapa kwa juu. Na okay, sawa, nitumie sasa hivi. Kweli kaingia picha ya satellite ya eneo ambalo wameshikiliwa Judy pamoja na mumewe. Mkuu, njoo uone. Mmoja wa vijana wa Monica alimfuata sehemu aliyokuwa amesimama. Monica akauliza kuna nini? Rais wa Russia anazungumza. Wakasimama kwenye moja ya korido ya ikulu ya makamu wa rais huku akijumuika na wafanyakazi wengine wa ikulu. Shutuma zinazoendelea dhidi ya nchi yangu juu ya sisi kumshikilia aliyekuwa makamu wa rais wa Tanzania sio za kweli. Ukweli wa mambo ni kama huo unaoonekana hapo kwenye hiyo video. Naam, hapo kikaonekana kipande cha video jinsi Rani anavyowaua wanajeshi wawili wa mlangoni katika hospitali ya kijeshi ya nchini Russia. Video hiyo iliendelea kwa Anastasia ambaye naye anawaua madaktari wa wanajeshi ambao walikuwa katika chumba alichokuwa ameingia Ryan. Video ikastopishwa huku kukiwekwa picha mbili, ya kwanza ikionyesha sura ya Ryan akiwa amevalia mavazi ya kijeshi la nchi ya Russia, na sura ya pili ni picha iliyonaswa kwenye moja ya kamera za gari ikimwonyesha Ryan akiwa amevalia nguo za kininja. Tumefanya mazungumzo na serikali ya Tanzania juu ya huyu aliyekuwa mtumishi wao kwenye masuala ya kipelelezi, na wakakiri ya kwamba alisaliti nchi. Huyu ni gaidi, ni muuaji na anatumia mavazi ya kininja katika kutekeleza majukumu yake. Ameweza kujipenyeza katika jeshi letu na kuja kufanya mauaji, ikiwa miezi kadhaa nyuma msafara wa rais wa Tanzania ulivamiwa na watu wake wakauawa. Na hiyo ndo video ambayo ilinaswa na huyo Ryan akifanya hayo mauaji. Naam, Monica alihisi tumbo likimbana huku mwili mzima ukimtetemeka. Kipande hiko cha video kimeonyesha jinsi Ryan alinavyowaua walinzi wa rais wa nchi ya Tanzania. Leo hii tunapakwa matope huku Russia kuhusika na utekaji wa aliyekuwa makamu wa rais wa Tanzania. Taarifa hizo ni za uongo. Hatuna mateka wa aina hiyo kwenye nchi yetu. Na huyu gaidi yuko ndani ya kambi yetu, na ninawahakikishia dunia atakuwa ni funzo kubwa na mfano wa kuigwa na magaidi wengine wote ambao wanathubutu kufanya upelelezi ndani ya nchi ya Russia. Asanteni kwa kunisikiliza. Naam, video hiyo ikaishia hapo. Taratibu Monica akatafuta kiti kilichopo karibu naye akakaa, huku jasho jingi likimwagika usoni mwake. Hata mapigo ya moyo yalikuwa yakimwenda kasi, na kumbukumbu nyingi za nyakati za furaha akiwa na Ryan zilianza kumrudia kichwani mwake, huku akiamini kabisa ya kwamba sehemu aloingia Ryan hataweza kutoka tena, na huo ndio utakuwa ndio mwisho wa maisha ya mwanaume wa maisha yake. Mungu wangu, nini hiki tena amefanya Ryan wangu? Nini tena amekifanya jamani? Monica alizungumza kimoyomoyo huku akiwa anajifuta jasho usoni mwake. Alisimama taratibu, akajaribu pale kupiga hatua, na ghafla alianza kuyumbayumba huku kizunguzungu kikali kikimshika. Mkuu, upo salama kweli? Mlinzi wake alimuuliza, ila Monica hakujibu kitu chochote na alijikuta akianza kwenda chini huku mwili ukimuishia nguvu. Kabla ya kufika chini, mlinzi wake akamwahi, na kwa haraka haraka Monica kabebwa na kukimbizwa kwenye chumba cha matibabu ndani ya ikulu, na alianza pale kupatiwa huduma ya kwanza. Dokta akasema presha yake ipo juu, inabidi tuishushe. Daktari alizungumza, alimwambia nesi, na ndipo matibabu yakaanza haraka iwezekanavyo kuokoa maisha ya bidada Monica aliyepata mshtuko kutokana na taarifa ya kile alichokuwa amekifanya Ryan. Msikilizaji, Mzee Ghost alionekana kuipigiza glasi ya whisky ukutani huku Mzee Max akimtazama, na hii ni mara baada ya kuipata taarifa ya Mheshimiwa Rais wa Russia. Hivi ni mshenzi gani ambaye anamtumia mwanangu? Ni mpumbavu gani ambaye anampelekesha Ryan? Anamuingiza Ryan kwenye matatizo. Ghost alizungumza huku akitetemeka kwa hasira kweli kweli, na ndipo Mzee Max akakosa cha kuzungumza zaidi ya kumwangalia tu rafiki yake, kwani hali waliokuwa wanaipitia hivi sasa ni ngumu kuliko hali zote walizowahi kuzipitia. Malengo ya kumfanya Ryan kuwa ni muuaji mwenye uwezo na mafunzo ya hali ya juu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba anaifanya kazi yao na kuwahakikishia namna ya kurudi madarakani. Ila sasa kwa bahati mbaya Ryan ameogeuka na anajiunga na mtu asiyemjua, na mwisho wa siku ameingia mikononi mwa Russia. Mlango wa ofisi ya Ghost ukafunguliwa. Aliingia Cleopatra huku akilia. Babu, babu, mama ameanguka chini. Ghost na mzee Max ilibidi watoke kwa kasi ndani ya ofisi hiyo na kuelekea eneo anapoongoza Cleopatra. Walimkuta Lisa akiwa amelala sakafuni huku daktari akimpatia pale huduma ya kwanza. Dokta, ni nini hii? Amezimia. Presha ndo imemwangusha. Hali yake na mjukuu wangu tumboni ni vipi? Ghost aliuliza huku akihema kwa kasi kweli kweli. Daktari akasema ni mshtuko tu wa kawaida mkuu. Nimemchoma sindano na hali yake itakuwa iko vizuri. Ndio, okay, sawa. Hebu tumpelekeni chumbani. Daktari na Ghost ilibidi wambebe Lisa na kumuingiza chumbani kwake. Ghost akamfunika Lisa shuka vizuri kabisa. Kwa hiyo mapigo yake ya moyo yako vizuri, si ndio? Ya, yako vizuri mkuu. Hivyo kila kitu kiko vizuri kwa kweli. Oh, asante Mungu.
Ghost alizungumza huku akikaa pembeni mwa kitanda alipokuwa amekaa Cleopatra. Ilikuwaje Cleopatra? Tulimwona baba kwenye TV, mara nashangaa mama akaanguka. Ghost na mzee Maxi wakatazamana huku kila mmoja akiwa anatambua jambo linaloendelea, jambo ambalo linamkabili Ryan. Okay, sawa, wewe muangalie, sisi tunaendelea na kazi. Sawa babu. Ghost na mzee Max wakatoka chumbani humo. Ryan, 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 mbona unataka kutuongezea matatizo aise? Ghost alizungumza huku akishuka kwenye ngazi. Kichwa chake kilikuwa kimejawa na mawazo mengi mno. Hivi Max, huna mtu unayemfahamu huko Russia? Ninao baadhi. Ila kwa hali halisi ilivyo sidhani kama wanaweza kumwokoa Ryan. Hebu wasiliana nao tuone wanaweza wakatoa msaada gani. Ilibidi warudi tena ofisini. Mzee Max akaingia kwenye email yake, alitafuta moja ya namba ya nchi Russia na kisha akaipiga. Simu iliita kwa sekunde kadhaa na kisha ilipokelewa. Ni mimi naongea. Nilijua tu utanitafuta. Naona kijana wako ameingia mdomoni mwa mamba. Sauti ya mwanamke mtu mzima ilisikika kwa wote, kwani mzee Max alikuwa amemweka loudspeaker. Ndio, ni kweli bwana, nahitaji unisaidie. Nisikudanganye Max, hii issue ni ya ngazi za juu sana, na anayedili nao ni rais mwenyewe, na mbaya zaidi wameingia kwenye kambi ya jeshi ambayo kutoka sidhani kama itawezekana. Na kwa nini mlimtuma kijana wenu kwenye kambi ya jeshi ya nchi ya Russia mkijua kabisa hii ni hatari? Nisikilize kwanza, tuachane na hayo. Najua wewe una watu wengi sana ndugu yangu. Naomba unisaidie ili kwa gharama yoyote ile mimi nitakulipa, kwanza kijana wangu atoke. Maxi, huo unanijua vizuri sana, si ndio? Ndio nakufahamu. Ninapokuambia kwamba ninaweza, maana yangu ni kwamba naweza. Si ndio? Ndio naelewa. Na hata nikikwambia kwamba siwezi, jua siwezi kweli. Labda nikuulize wewe. Wewe ndio ulomtuma huyu kijana aingie pale kwenye kambi ile jeshi? Hapana, mimi sijamtuma. Kweli? Haki ya Mungu mimi sijamtuma. Mungu wangu. Sasa amejuaje kama aliyekuwa makamu wa rais Judy na mume wake wapo gerezani nchini Russia? Kwa maana kwamba hiyo ni siri ya watu wachache mno. Yeye amejuaje mpaka ameenda kuingia pale? Maana mpaka anaingia kwenye ile kambi, it means kwamba alikuwa anajua. Kwani unataka kuniambia Judy yuko hai? Kama ulivyoona video, yupo hai. Alikuwa ni mateka kwa miaka mingi mno. Oh oh. Mungu wangu. Hapo mzee Ghost akamwonyesha ishara mzee Max ya kukata ile simu. Okay, na kupiga muda sio mrefu. Okay, sawa Max. Mzee Max akakata ile simu. Ghost, vipi, mbona umeniambia nikate simu? Naanza kuona mipango yangu ikivurugika. Unamaanisha nini Ghost? Endapo Judy akirudi Tanzania, nina imani ya kwamba lazima atagombania urais. Na akigombania urais kwa historia yake ya nyuma na hichi kilichotokea leo, ni lazima atapata kura nyingi sana. Kama unavyojua Watanzania wanaongozwa kwa mihemuko, basi hata huyu atapata kura za wazembe wengi sana kwa mihemuko ya matukio yake ya kuumizwa. Ya, ni kweli. Sasa tunafanyaje Ghost? Ghost kwanza alishusha pumzi nyingi mno huku akimtazama mzee Max usoni mwake. Kwenye hili nakumbuka nilishawahi kukwambia kwamba nitafanya chochote kuhakikisha kwamba ninapata kiti cha madaraka, si ndio? Ndio nakumbuka. Hivyo unataka kusema nini Ghost? Kama Ryan amejipeleka ye mwenyewe, acha afe. Acha afe na watu wake ili mimi mipango yangu iende sawa. Ghost, unajua mimi sitaki kukuvunjia heshima kwenye hili. Ila ukiachana kwamba Ryan ni damu yako, ila pia ni mwanangu. Nimepita naye kwenye magumu mengi kuliko binadamu yote. Usumbufu wake na kuto kutaka kuonewa kwake leo umenifanya mimi niko hapa. Ryan ni mtu muhimu sana kwetu. Kama yule akifa, Ni sawa na tumepoteza makomando 100 kwa wakati mmoja. Mimi nimeishi na Ryan kwa kipindi kirefu sana kuliko wewe. Ukiachana na yote mabaya yake, ukiachana nayo yote mavituko yake, ila Ryan ana roho ya utu. Yuko tayari kufa kwa ajili ya wengine hata kama hawana umuhimu sana kwenye maisha yake. Sasa mtu aina hiyo ni ngumu sana kumpoteza kwenye kipindi kama hiki. Hivyo tujifunze kutambua uwepo wake. Mzee Max alizungumza kwa msisitizo huku akimkazia macho Ghost na kumfanya shushe pumzi taratibu, kwani mipango yake bila uwepo wa Mzee Max si kitu, na endapo Mzee Max akijitoa kwenye mipango hiyo hataweza kufanya chochote kile kufikia malengo yake. Kiukweli Max, mimi nahisi kuchanganyikiwa ndugu yangu. Hebu nipatie ushauri, nini nifanye mimi? Ghost alizungumza huku machozi akimlengalenga kwa maana ya kwamba maji yamemfika kohoni. Naamini Ryan hakwenda pale kwa kuota. Kuna watu wako nyuma yake, na hao naamini ndio watakaomsaidia kwenye hili. Sasa hivi tuwe wapole, tuwe makini sana katika kubadilisha karata zetu. Kwa mambo yanavyokwenda tofauti na vile tulivyokuwa tunafikiria. Tumemtengeneza Ryan tumtumie sisi, lakini kuna watu wengine wanamtumia. Kwa sisi natakiwa tuwe wapole, twende taratibu, tusikurupuke. Naam, taratibu Ghost alishusha pumzi huku akimtazama Mzee Max, ambaye ushauri wake kidogo unampa matumaini ya kuja kumuona tena Ryan. Oh, Mungu ni mwema. Dunia itaanza kuelewa Ryan ni mtu aina gani sasa. Flora alizungumza huku akiwa amejawa na tabasamu, kwani taarifa ya matukio ya Ryan ambaye ni adui mkubwa wa familia yake ilimfurahisha sana. Ila sijui ilikuwaje akaokoka kwenye kile kifo. Makamu wa rais alizungumza huku akiendelea kutazama taarifa inayotangazwa na rais wa Russia. Baba, nahisi kuna ujini ndani ya Ryan. Hakuna binadamu aina hiyo. Yaani awe binadamu alafu awe jini. Hakuna. Halafu kitu kingine ni kwamba huyu Ryan katika majasusi wenye mahesabu makali yeye anaongoza. Baba, umeshaanza kumsifia hivyo? Hapana. Mimi nazungumza kitu ambacho kipo mwanangu. Kitu ambacho mimi nimekishuhudia si chini ya mara mbili. Mara ya kwanza kwenye mission ya kuokoa wewe kule mkoani Morogoro. Alafu mission ya pili nilipokuwa naye nchini Somalia. Ryan ni mtu ambaye namuona kabisa ya kwamba ana bahati ya kuishi. Yaani ni mtu ambaye anaepukika na kifo. Sasa baba, unataka kusema kwamba hapo yupo ndani ya kambi ya kijeshi ya Russia? Yeye unahisi kabisa anaweza akatoka salama Ryan? Kwa jinsi ninavyowajua wa Russia na wameitangaza hiyo vita, ni vita ambayo watajuta. Huu ndo mwisho wake sasa. Yaani kama ameepuka kwenye kufa kufa, sasa hii ndo anakwenda kufa kweli. Flora alinyanyua glasi yenye mvinyo akagonganisha pale cheers na baba yake, huku akiamini ya kwamba mwisho wa Ryan umefika mwisho sasa. Wapumbavu hawa. Wapumbavu sana. Judy alionekana kuzungumza hivyo huku akitetemeka kwa hasira kali, na hii ni mara baada ya wao kumaliza kutazama taarifa ya habari wa rais wa Russia. Inabidi tuende tena live Instagram. Judy alizungumza huku akiwa anatetemeka kweli kweli. Hakuna haja kwenda tena live. Unamaanisha nini Ryan? Wamelipangua wazo letu kwa kuonyesha kwamba mimi ni gaidi. Ndiyo maana nataka twende live tena, wewe ukiwepo, ili watambue kwamba umekuja kuniokoa. Yeah, alichokisema mke wangu ni sawa. Kwa maana dunia kwa sasa itakuona wewe ni gaidi, kumbe umekuja kutuokoa. Ryan alimtazama pia Anastasia, alimtazama pia na Willy. Alitingisha kichwa akitoa ishara ya kukubaliana na alichokizungumza. Jamani, nimerudi tena live. Naona dunia imetangaziwa taarifa ya uongo na serikali ya Russia kuhusiana na kijana aliyekuja kuniokoa. Wanaodai eti kwamba ni gaidi. Huo ni uongo.
Huyo kijana niko naye hapa na yeye ndiye ambaye amekuja kuniokoa. Mwanamama Judy alizungumza kwa msisitizo na kisha akamuita Ryan. Ryan aliyekuwa amesimama pembeni yake. Judy akaendelea kusema, jamani, huyu mnayemwona hapa ni shujaa. Anapambana kwa ajili ya kufumua uovu kama huu. Dunia inatambua kwamba huyu kijana ni mkombozi wangu. Dunia nzima mlikuwa mnajua kwamba mimi na mume wangu tumekufa, ila ukweli ni kwamba tupo hai na serikali ya Russia imetuteka. Judy alizungumza huku machozi yakimlengalenga kwa uchungu. Ryan, ongea jambo kidogo. Judy alizungumza na taratibu akajikuta akifikiria kwa sekunde kadhaa. Natamani kuzungumza maneno mengi, ila jambo ni moja ambalo nahitaji kuweza kuihakikishia dunia. Madamu hapa alikuwa ni makamu wa rais katika serikali yangu ya nchi ya Tanzania, walimhujumu uongozi wake. Ryan alikaa kimya kwa sekunde kadhaa na kisha akaendelea kuzungumza. Mimi sio gaidi na sijawahi kuwa gaidi, ila serikali yangu ikishirikiana na watu wake wameweza kujaribu kuniua mara kadhaa, kwa sababu mimi nina siri zao nyingi tu ambazo wanahofia labda mimi nakwenda kwenda kuzitoa kwa watu wengine huko nje. Najua tupo katika kambi ya hatari sana ya kijeshi. Hapakuwa na namna zaidi ya kuweza kuingia ndani ya kambi hii na kumwokoa aliyekuwa makamu wa rais, ambaye tunaamini Mungu akitusaidia kutoka hapa salama atarudi kuwa kiongozi wa nchi yetu, ambayo kuanzia rais, makamu wake ni wamekuwa ni watu wanaoendeshwa na kikosi kinachojiita Scorpion. Na ili kuamini hili, serikali ya Tanzania haitofanya juhudi yoyote kuweza kumwokoa aliyekuwa makamu wa rais. Kitachofanyika ni kukaa kimya, kwa maana ya kwamba rais na watu wake wote wameshikwa na hao Scorpion. Na itangazia dunia, chunguzeni serikali zenu. Serikali nyingi zimejiunga na hao Scorpion, ambao kazi yao ni kuhakikisha kwamba wanazikamata serikali zote duniani, na wao ndio wanaohitaji nani awe rais na nani asiwe rais. Miaka kadhaa iliyopita, makamu wa rais alishirikiana na maamuzi ya rais. Walinifungia mimi kwenye chumba chenye sumu, wakijua kabisa ile sumu itaniua, ila Mungu hakutaka nife kwa makusudi kama hivi kuweza kufichua maovu yao wanayoyafanya hawa viongozi wa ngazi za juu, ambapo kwa namna moja ama nyingine wanafanya kwa maslahi yao wenyewe. Leo nimeongea siri hii nzito ambayo sikuwahi kuizungumza sehemu yoyote, hata kama tukifa leo, ila dunia nataka itambue ukweli ambao ni ngumu kuweza kujua, na endapo ukijua siri hii kabla ya kufungua kinywa chako, basi wanakuwa wamekumaliza. Kuna wapelelezi wengi sana kwenye serikali nyingi duniani hupitia mazingira kama ninayopitia mimi. Ukijua siri za viongozi wa juu zinazoweza kuashiria usalama wa uongozi wao, wanakuua, hususan ukiwa ni mtu unayetenda haki. Watanzania wenzangu, inawezekana hii ndio ikawa ni video yangu ya mwisho kuonekana duniani, ila kwa kuwathibitishia hilo, ninaamini mtu wangu anaweza kuisambaza video hiyo ambayo walijaribu kuweza kuniua miaka kadhaa nyuma, ili kuweza kuthibitisha ukweli huo. Asante mheshimiwa kwa kunipa nafasi kama hii. Naam, maneno ya Ryan yalimfanya Judy kumiminikwa pale na machozi. Kama makamu wa rais ninaweza kufanywa uovu kama huu, je, wananchi wa kawaida ni wangapi wamedhulumiwa uhai wao? Ghafla taratibu hali ya hewa ilianza kuwa nzito ndani ya chumba hicho, huku gesi ya kuonyong'onyesha miili yao ilikuwa ikiingia kwenye vishimo vishimo vidogo vidogo vilivyomo ndani ya hilo eneo, na taratibu walianza kukohoa huku nguvu zikiwaishia, na baada ya muda mchache wakaanguka chini, huku Judy akiachia simu hiyo ikiwa iko hewani mubashara kabisa, na dunia nzima wakashuhudia kitu ambacho kimetokea, kwani moshi huo ulikuwa umesambaa chumba kizima, na mwishowe walianguka chini na kuzima. Naam. Kuta ngumu za chumba walichokuwa wamezimia Ryan zilianza pale kuvunjwa kwa kutumia mashine nzito nzito za kupasulia miamba, kwani kuta za jengo hilo zilikuwa zimetengenezwa kwa ubora wa hali ya juu. Haikuwa kazi nyepesi, ila baada ya lisaa waliweza kufanikiwa kuvunja kipande cha ukuta huo na wakaingia ndani. Ryan na wenzake bado walikuwa wamelala chini, kwani gesi hiyo bado ilikuwa imesambaa ndani ya hiko chumba. Wanajeshi 10 wakiwa wamevalia vifaa maalum vya kuweza kujizuia na gesi wakawanyonyoa Ryan pamoja na wenzake, huku simu waliokuwa wanaitumia Walikaiharibu kabisa kwa kuikanyaga kanyaga. Wakawatoa kwa kuwaburuza na wakawaingiza katika gari maalum la kuwafungulia. Gari maalum la wafungwa lililokuwa limetengenezwa kwa vyuma ambavyo huifanya gari hiyo kuweza kuwa nzito, na hata kama ikishambuliwa kwa risasi au bomu hakuna ambaye anaweza kuathirika akiwa yuko ndani ya hilo gari. Wakaondoka katika kambi hiyo wakiwa wako chini ya ulinzi mkali mno, wakawapeleka kwenye gereza la siri lililopo katika mapango ya siri ambayo ni serikali pekee ya nchi ya Russia inafahamu juu ya hilo gereza, ambalo kwa historia yake toka limeanzishwa hakuna mfungwa hata mmoja ambaye aliwahi kutoroka ndani ya hilo gereza. Wakawaingiza ndani ya chumba chenye giza totoro, wakachomwa sindano nyingine ya kuwalaza kwa masaa 12. Ndiyo Mheshimiwa Rais, wapo gerezani. Okay, sawa. Mkuu yuko njiani, akifika nitakuja naye. Hakuna shaka mheshimiwa. Mkuu wa jeshi aliyeongoza operesheni hiyo ya kuwakamata Ryan na wenzake alikata simu na kuwatazama vijana wake. Rais anakuja, hivyo hakikisheni ulinzi unaimarishwa. Sawa mkuu. Baada ya kuacha maagizo hayo, akaingia ndani ya gari yake na kuondoka katika hilo eneo. Naam. Upande wa pili tunapata kumwona daktari alimuuliza Monica huku akiwa na mtazamo usoni mwake. Unajisikiaje mkuu? Najisikia vizuri, Monica alizungumza huku akishuka kitandani alipokuwa amelazwa. Unakwenda wapi mkuu? Drip lako bado halijaisha? Niko sawa, Monica alizungumza huku akichomoa pale sindano aliyokuwa amechomwa mkononi mwake, mkono wa kushoto. Alishuka kitandani na kisha akajiweka sawa. Nahitaji kuzungumza na rais, Monica alizungumza huku akitoka ndani hapo. Walinzi wake wawili waliokuwa wamesimama mlangoni mwa chumba hicho alichokuwa amelazwa wakaanza pale kumfuata kwa nyuma. Hebu niandalieni helikopta, nahitaji kuelekea jijini Dodoma sasa hivi, Monica alizungumza huku akitembea kwa kasi kuelekea katika kiwanja cha ndege cha Ikulu. Walinzi wake waliokuwa wameongozana nao wakawasiliana pale na rubani wa helikopta ya shirika la X, na haikuchukua muda mrefu helikopta ikatua katika ardhi ya Ikulu. Msikilizaji, Monica na walinzi wake wakaingia ndani ya helikopta na safari kuelekea jijini Dodoma ikaanza. Walifika katika Ikulu ya Dodoma na mara baada ya kushuka katika helikopta, Monica akaelekea kwenye ofisi ya rais. Sijatarajia ujio wako hapa, Rais alizungumza huku akimtazama Monica aliyeingia huku akionekana kuwa na hasira kweli kweli. Nataka uniambie nilichokiona kwenye TV ni uongo ama ni kweli? Monica alizungumza kwa msisitizo huku akimtazama rais usoni mwake. Hebu keti kwanza kwenye kiti. Monica kakaa taratibu. Rais akasimama na kufungua friji ndogo iliyopo ndani ya ofisi yake. Alitoa chupa ya maji na kumkabidhi Monica. Kunywa kwanza hiyo, hasira ishuke. Monica alimtazama Mheshimiwa Rais na kisha akapokea na kuanza kunywa maji hayo taratibu kabisa. Monica, nilisikia kwamba umelazwa. Sasa hivi uko hapa, huoni kama unahatarisha afya yako? Nahitaji kujua hili nililolishuhudia kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram ni kweli au ni ndoto? Kama ulivyoona wewe Monica, ndivyo nilivyoona na mimi. Sina jibu ya kwamba ni kweli ama ni uongo. Mheshimiwa Rais, hatuwezi kukaa kimya kama taifa. Ni lazima tuhakikishe kwamba hili tunakwenda kuweza kulishughulikia. Kivipi Monica, unalishughulikia kivipi? Yule alikuwa ni kiongozi wa nchi hii. Na hapo unamuona Ryan ambaye alikuwa ni mpelelezi wa hili taifa. Na hapo inaonekana alichokifanya Ryan ni sahihi kabisa, amekwenda kumwokoa aliyekuwa makamu wa rais. Monica, unazungumza kihisia sana. Au unazungumza kama professional ambaye anaongoza shirika kubwa la usalama la nchi? Embo, kuna vitu tunapaswa kufanya kama viongozi, tukae kimya. Je, umeshajiuliza Ryan amejuaje kama Judy na mumewe wapo Russia? Nani aliyemtuma kule? Nani anayeendesha hizo operation ambazo anazifanya Ryan?
Au nadhani Ryan anajiamulia amulia tu? Kuna watu itakuwa wanampelekesha. Maswali ya rais yalimfanya Monica kwanza akae kimya. Hapa kuna mchezo. Mchezo ambao ni mgumu sana kuucheza. Sisi kama nchi inatupasa kwanza kukaa kimya na kusikilizia hii ngoma inavyokwenda. Umewasiliana na rais wa nchi ya Russia? Hapana, kwa maana kwamba kama Russia wao wenyewe wamevamiwa, mimi nikipiga simu nitaonekana kuunga mkono upuuzi aliofanya Ryan. Yaani kwanza najuta sijui kwa nini hatukumzuia mapema huyu mshenzi. Rais alizungumza huku akizunguka zunguka ndani ya ofisi yake. Monica alikaa kimya tu huku akiendelea kumdadisi rais aliyekuwa amejawa na hasira kweli kweli. Ona sasa vyombo vyote vya habari vinaandika juu ya huyu mshenzi. Rais alizungumza huku akiendelea kubadilisha badilisha pale chaneli. Unajua kosa la mpelelezi wa nchi nyingine akienda kukamatwa kwenye nchi nyingine, tena kama Russia, unajua kosa lake ni nini? Najua Mheshimiwa Rais, ila hapa kuna kitu hakiko sawa mheshimiwa. Tunazungumzia juu ya aliyekuwa makamu wa rais Bi Judy ambaye tuliaminishwa ya kwamba amefariki. So inakuwaje tunakuja kumuona kwenye hali kama ile tena akiwa na mumewe? Sisi kama nchi lazima tuwashinikize Russia kuwaachia mateka wetu. Sisi hawatuhusu wale. Unamaanisha nini? Nazungumza kama rais. Kinachoendelea ndani ya Russia sisi hakituhusu hata kidogo. Mlango kafunguliwa na akaingia pale mlinzi wa rais namba 1 akamwambia mheshimiwa, tayari. Rais akanyanyua koti lake alilokuwa amening'iniza katika eneo la kuning'inizia makoti ndani ya ofisini kwake na kisha akalivaa. Mkuu, kuna nini kinachoendelea ambacho mimi nafichwa? Monica, utasikia tu. Rais baada ya kujiweka vizuri akatoka ndani ya eneo hilo na akaelekea katika eneo la mikutano ambapo rais anapohitaji kuweza kuhutubia taifa husimama katika hilo eneo. Akakabidhiwa pale karatasi na mtu wake maalum wa kuweza kumwandikia hotuba. Akaikagua na kutingisha kichwa na kukubaliana na kilichokuwa kimeandikwa. Akasimama katika eneo hilo huku kamera 4 za waandishi wa Ikulu zikiwa ziko tayari kwa kurusha matangazo hayo moja kwa moja. Monica akakaa kwenye moja ya kiti kilichopo eneo hilo huku akimtazama rais akiwa anajiandaa kwa ajili ya kwenda hewani. Baada ya maandalizi ya muda mchache, anayeongoza kamera hizo alitoa ruhusa kwa Mheshimiwa Rais kuanza kuzungumza. Na ndipo Rais wa Tanzania alianza pale kuzungumza. Ndugu wananchi, ninachukua fursa hii katika kuzungumza mambo kadhaa yanayohusiana na nchi yetu na hili linaloendelea kwenye vyombo vya habari. Kwanza nipende kuwaondoa hofu kwenye hili. Moja, nchi yetu haijatuma mpelelezi yoyote ndani ya nchi ya Russia kwenda kupeleleza. Monica akamtazama rais huku akishusha pumzi nyingi mno. Huyo kijana ambaye anaonekana kwenye hizo video anayejulikana kwa jina la Ryan alishakufa miaka mingi sana na hafanyi kazi kabisa na serikali yetu pendwa ya Tanzania. Rais akakaa kimya huku akiendelea kuzungumza. Huyo alisaliti shirika analofanyia kazi na akawa gaidi kiasi cha kwamba kama shirika la usalama tulitambua kwamba yeye ni marehemu. Tutatoa ushirikiano wote na serikali ya Russia kuhakikisha kwamba huyu gaidi anazuiliwa na asiendelee kuleta madhara kwenye mataifa mengine. Na ninazisihi nchi nyingine duniani, magaidi kama hawa hawapaswi kuweza kuhifadhiwa au kufichwa fichwa kwenye nchi zao. Wahakikishe kwamba wanachukuliwa hatua na ikiwezekana kuuawa kabisa. Nchi yetu ya Tanzania hatuna ushirikiano wowote na magaidi wa aina ya Ryan, na hizo video zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii za kutengeneza tu hizo hazina ukweli wa aina yoyote. Asanteni na naomba muzipuuzie. Matangazo hayo yakakatishwa na kumfanya Monica kusimama kwa haraka mno na kuanza kumfuata Mheshimiwa Rais aliyekuwa anaondoka hilo eneo. Mkuu, yaani ulichokizungumza umekisikia kweli mheshimiwa? Wewe Monica, sasa hivi sio wakati wa kuongelea hilo. Unachopaswa kuweza kukifanya ni kuhakikisha kwamba unaimarisha usalama wa taifa. Wewe na vijana wako, hatuna muda wa kuanza kujibizana na kuangalia mpumbavu tu mmoja amefanya nini.
Alafu isitoshe, huyu tunayemwongelea hapa ni mtu ambaye tulikuwa tunamsaka na ametukosea sana. Ameleta madhara makubwa kwenye familia ya watu wengi. Sasa wewe kinachokuumiza wewe ni nini? Fanya kazi yako bwana. Mambo mengine achana nayo. Kama unahitaji kuweza kuipoteza hiyo nafasi niliyokupatia kutokana na mapenzi yangu, sasa endelea kujihoji kama sitakupigisha benchi. Shenzi kabisa. Rais alizungumza kwa msisitizo huku akimkazia macho Monica. Moyoni aliyejikuta akiwa hana cha kuzungumza zaidi ya kukaa tu kimya. Ni vyema ukarudi eneo lako la kazi. Kuna kazi za mambo mengi tu ya kufuatilia. Sawa mkuu. Monica ilibidi aondoke eneo la ikulu huku akiwa amejawa na hali ya sitofahamu. Nipeleke nyumbani kwangu, nahitaji kwenda kupumzika, sihitaji mtu yoyote nisumbue. Monica alizungumza na dereva wake wakiwa wanatoka katika geti la mwisho la ikulu. Monica alifika nyumbani kwake na kisha alijilaza kitandani, lakini alikuwa amechoka kwa mizunguko mingi mno. Mungu wangu, ni nini hiki kinaendelea? Hilo nilikutafuta mara ya kwanza Ryan kwa mapenzi yangu yote, na nilikuwa niko tayari kufanya chochote nikiamini kwamba hujakufa. Na nilikupata. Ila ukaniona sina thamani yoyote kwenye maisha yako na ukamchagua Lisa badala ya mimi. Najua ni ngumu, ila ni vyema ikawa hivi. Nikuondoe ndani ya moyo wangu kwa furaha ya maisha yangu ya baadaye. Huenda hata kama nikija kukusaidia mwisho wa siku tena utanitukana na kunipotezea. Monica alisimama kwa haraka na kisha akachukua mzinga wa whisky na kuanza kunywa kwa mkupuo huku akiwa amejawa na furaha, na alianza kucheza ndani ya chumba chake na akafungulia mziki wa redio kwa sauti kubwa mpaka walinzi wake walijawa na mshangao, kwani eneo la makazi hayo ya nyumba za viongozi sio eneo la makelele. Naima, hivi umepata chochote kweli? Naam, hii ni Afrika Kusini. Tunapata kumwona mzee Max akimuuliza Naima huku akimtazama Naima usoni mwake. Mkuu, unajua kila kitu kimekwenda ovyo. Hawa Russia wamefunga mifumo yao yote, hivyo hatuwezi kufanya chochote wala kuona chochote. Jibu la Naima likamfanya Ghost kwanza shusha pumzi nyingi mno huku akiwa amechoka kweli kweli. Kwa kweli kuzaa sio kazi. Kazi ni kulea. Yaani Rani na yote nilomfanyia. Huu ndio upuuzi ambao anakwenda kufanya. Anaingiaje kwenye kambi ya jeshi? Tena anaingia kichwa kichwa namna ile. Ghost alizungumza huku machozi akimlengalenga machoni mwake. Kwa sasa sio muda wa kufikiria hayo rafiki yangu. Unajua nimejaribu kutafuta watu ninaowajua nchini Russia ili wanisaidie kwenye hili, ila linaonekana kuwa ni zito kwa upande wao. Mimi nina wazo. Naima alizungumza na kuwafanya mzee Max na Ghost kumtazama. Ryan ni kweli ametekwa na hatujui aliingiaje kwenye kambi ya jeshi la Russia. Mimi ninachokiona ni sisi kuingia mkataba na serikali ya Russia, ikiwezekana kuwalipa pesa wanayoitaka ili wamwachie Ryan. Ni wazo zuri, ila tunapataje namba za wahusika wakuu wa serikali ikiwamo rais? Jamani, hilo sio wazo zuri. Mzee Max alipinga kabisa. Kwa nini unasema sio wazo zuri? Sisi tukisema tugawe pesa hatujui hali ya Ryan iko vipi. Na tukumbuke mara ya mwisho video inaonesha wamedondoka, na naimani kabisa wamevuta hewa chafu, na video imeonyesha wanajeshi wameikanyaga ile kamera, na hatujui wamepigwa risasi au la. Ila ni nani anamtumikisha mwanangu? Yaani nikimpata kumjua huyu mshenzi nitadili naye. Hilo ndo swali gumu. Hebu ona, anasababisha mpaka mkewe kuzimia kwa upumbavu wake. Kwa nini Ryan anakubali kutumikishwa tukipumbavu kibwegebwege? Ghost alizungumza kwa hasira.
Ukimya wa karibia dakika 5 ulitawala, huku kila mmoja akiwa amejawa na mawazo mengi mno akilini mwake. Ninachokifikiria ni cha kijinga, ila mkikiidhinisha nina uwezo wa kukifanya. Naima alizungumza huku akimtazama mzee Max na Ghost. Wakamuuliza kipi hicho? Katika hacking system niliyoifanya kwenye ofisi ya rais, nina commanding code ambazo zinaweza kuruhusu mabomu ya nyuklia ya masafa marefu kwenda eneo lolote lile duniani, na tunaweza kuielekeza Russia na kuwatishia kuwaachia makamu wa rais na Ryan. We Naima, mbona unataka kwenda kuanzisha vita ya tatu ya dunia binti? Hatuwezi kuhatarisha maisha ya watu wengi kwa ajili ya watu wachache. Na kumbuka misheni yetu hapa ni mzee kwenda kuiongoza nchi ya Tanzania. Kama ni mazingira ya chama atakachoingia tulishatengeneza. Mzee Max alizungumza na kumtazama Naima. Na endapo tukianzisha vita na Russia, ni hasara kubwa mno kwa taifa tunaloliwazia. Ukimya ukatawala tena, huku mawazo yakiyazidi kuandama. Ila mimi namwamini Ryan. Naima alizungumza hivyo. Unamwamini kwa nini yani? Ryan nimejua sio mtu wa kufa kirahisi au kukubali kufa kirahisi. Mimi na imani kwamba atajiokoa kwenye hili. Na kama akijiokoa, inabidi tuwe naye makini sana, kwa maana kwamba sio mwenzetu kwenye mipango yetu. Ghost alizungumza kwa sauti ya upole kabisa. Nini ambacho nakimaanisha mzee mwenzangu? Endapo Judy atafanikiwa kurudi nchini Tanzania, basi tujue swala la mimi kuwa mheshimiwa rais litakuwa alipo. Sasa itakuwaje? Ni muda wa kujiweka wazi na kuhakikisha kwamba ninaandaa wananchi kwenye kuhakikisha kwamba kwenye uchaguzi unaokuja mwaka ujao mimi naingia kwenye kinyang'anyiro cha urais. Mzee Max pamoja na Naima walitazamana. Sasa kama ni hivyo Ghost, inatupasa tujitokeze kwa haraka kwenye mbio hizi, kwani muda ni mchache sana uliosalia. Sijui kama tunaelewana kwenye hili. Mzee Max alishauri hilo. Timu yako ya uchaguzi sipo? Ndio. Iandae, tunakwenda kufanya kampeni kubwa na ni lazima tuichukue nchi mikononi mwetu. Na wale washenzi wanakwenda kuanguka anguko ambalo nikishaingia madarakani na kwenda kuyafikiria mbali. Naima, hakikisha wewe na timu yako ya IT mnakuwa mko tayari kuhakikisha kwamba tuna hack kila barua pepe za mawasiliano wanazozitumia wapinzani wetu. Mawasiliano yao ya simu tuna haki. Yaani kila kitu kuhusiana na wao hakikisheni tunatambua, kwani iwe ni kwa nguvu au kwa njia ya amani, ni lazima niingie madarakani, kwani muda wa kusubiria umekwisha. Sawa mkuu. Maxi. Ndio mzee mwenzangu. Jiandae kwa kuwa wewe ndo makamu wa rais wangu. Ni wakati wa kuhakikisha kwamba tunatimiza lile ambalo sisi tunalihitaji. Mimi niko tayari muda wote bwana. Ni wakati wa kuwa rais wa nchi ya Tanzania. Sasa hata kama ikitokea kwa kumwaga damu, basi ni wakati wa mimi kwenda kuitawala nchi yangu. Naam. Ghost alizungumza kwa kujiamini, kwani kipindi chote cha yeye kuwa mafichoni na kujulikana kama ni marehemu ni kuhakikisha kwamba anasuka mipango yake, ambapo siku ambayo atajitokeza mbele za watu basi itakuwa ni mshtuko mkubwa sana, kwani maadui zake ambao walihakikisha anaishi maisha ya aina hiyo huku wakiamini ya kwamba ni marehemu. Karibu Russia. Naam, alikuwa ni mkuu wa shirika la usalama nchini Russia, alizungumza huku akipeana mkono na mwanadada Nadia. Shukrani sana, na hamu kubwa sana ya kuwaona hawa wapuuzi. Raisi anahitaji kuzungumza nawe kwanza. Hakuna shaka. Wakaingia ndani ya gari na moja kwa moja wakaelekea Ikulu. Nadia alipokelewa na rais wa nchi ya Russia. Ah, karibu sana mkuu. Nashukuru sana. Vipi, mmefanikiwa kuwakamata? Ndio, wapo mikononi mwa jeshi kwa sasa na wapo kwenye gereza la siri la giza. Nini kinachofuata? Tulikuwa tunasubiri ugeni wako, kwa maana mkuu alitupa amri kuhakikisha kwamba tunawaachia wakiwa wako hai hadi pale utakapokuja.
Nadia alishusha pumzi huku akimtazama rais wa Russia. Ningependa kwenda kuwaona mimi mwenyewe na jinsi wanavyouawa. Hakuna shaka ungependa wafe vifo vya aina gani? Kwa maana kwa hapa Russia tuna njia kuu tatu za kuwaua watu wa aina hii. Kuna kuwaua kwa kuwapiga risasi wakiwa wamefungwa eneo moja, kuna kuwaua kwa sumu kali inayokwenda kuwachangua miili yao vipande vipande, na njia tatu ni kuwanyonga hadi kufa. Ipi ambayo itakuwa ni nzuri kwa upande wako? Kabla ya kuwaua kuna mpuzi mmoja nahitaji kuongea naye. Ni hatari sana. Najua ni hatari, ila huyu nahitaji kumuua yani kwa mikono yangu mimi mwenyewe, kwa sababu aliniulia watu ambao kwangu walikuwa ni zaidi ya ndugu. Hivyo namhitaji sana. Ni nani huyo? Yule mwanaume. Sawa, hakuna shaka mkuu. Acha maandalizi yafanyike na kisha utaelekea huko. Nashukuru. Nadia alizungumza huku akipapasa kiunoni mwake alipokuwa ameichomeka bastola yake ambayo alikuwa ameiandaa rasmi kwa ajili ya kumuua Ryan. Baada ya dakika 20, Nadia na mkuu wa shirika la usalama wa nchi ya Russia wakaondoka na walinzi 50 kuelekea kwenye gereza la siri. Walifanikiwa kufika salama salimini. Waliingia ndani ya hilo gereza ambalo lipo ndani ya mapango. Tayari mkuu, tumeshaweza kumweka kwenye chumba cha mahojiano. Mkuu wa gereza hilo alimwambia mkuu wa shirika la usalama. Basi wakaelekea katika chumba cha mahojiano. Nadia alimwangalia Ryan kupitia kioo kigumu huku akiwa amefungwa mikono na miguu yake kwa nyororo. Mbona amezimia? Atachomwa sindano atazinduka. Okay, sawa, mchomeni hiyo sindano azinduke. Ryan alichomwa sindano ya kuzinduka kutoka katika hali ya kuzimia. Wakamwacha kwa dakika kama 5, akili yake ikakaa sawa. Na ndipo Nadia akaingia huku mkononi mwake akiwa ameshika bastola. Mungu wangu. Wewe ndio upo nyuma ya huu upuuzi eh? Ryan alihoji huku akimtazama Nadia ambaye anamfahamu vizuri tu, kwani alishawahi kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi walipokuwa nchini Ujerumani. Laiti kama ningejua ile siku ya kwamba wewe ndo unakwenda kuhatarisha maisha ya watu wangu, ningekuwa haraka sana pale pale hotelini. Ila na imani ya kwamba mlianza nyinyi na sisi tukamaliza. Kumlinda mshenzi kama Max ambaye amefanya mauaji ya watu wengi, ndio unajua uko sahihi eh? Bora hata ungewaua wale watu wengine nilokuwa nimeambatana nao kuliko ulivyowaua wale mabinti. Walikuwa ni marafiki zangu, nimekuwa nao toka utotoni, walikuwa ni mayatima na mimi ndo nilikuwa familia yao. Uliwaua kikatili sana, uliwakata viungo vyao kama vile steki za nyama. Kwenye maisha yangu nilikuwa ninasubiria wakati kama huu uweze kufika ili nihakikishe kwamba ninakuwa kwa mikono yangu mimi mwenyewe, na baada ya hapo hao wapuuzi wengine watakufa tu na hakuna ambaye atajua maiti zenu ni wapi zilipotupwa. Nisikilize binti, mimi mwenzio kufa siogopi, kwani nilishawahi kufa miaka mingi sana huko nyuma, na haya maisha ambayo ninayoendelea kuyaishi sasa hivi ni kama vile bonus tu kutoka kwa Mungu. Kaa kimya mpumbavu wewe. Nadia alizungumza kwa kufoka huku akiwa amemnyoshia bastola Ryan. Nitakuua mimi. Ila kabla kuniua, nimemisi penzi lako. Nimemisi jinsi nilivyokuwa ninakuuliza pale kitandani nilipokuwa nimekukunja huku nikiendelea kufaidi tunda lako. Nimesema kaa kimya. Nadia alizungumza kwa ukali huku akifyatua risasi kadhaa zilizopita sentimita chache kwenye kichwa cha Ryan zikaenda kupiga kwenye ukuta. Ryan wala hata kutikisika, akamwambia tu kwamba Mr. Ni ninapozungumza. Na hata mimi Mr. Ni nitakuwa, kisha nitakwenda kumuua Max aliangamiza maisha ya wanafunzi kule mapangoni kwa manufaa yake. Amewatumia Al-Shabaab kutekeleza huo upuuzi wake, hivyo ni lazima ufe, na ninakuhakikishia Max naye nitamuua. Maneno ya Nadia yakamfanya Ryan ashtuke kidogo huku akimtazama Nadia usoni mwake. Unachokizungumza ni kweli? Unashangaa nini? Na ninajiuliza ni kwa nini wewe hukuniua ile siku na ukaenda kunilaza makaburini.
Hebu niambie ukweli, Max ndo amehusika kwenye mauaji ya wale wanafunzi? Hilo ni jibu na sio swali. Shit. Kwa nini nayajua haya muda na wakati kama huo? Kitu cha mwisho ninachoweza kukuomba ni kwamba sali sala yako ya mwisho. Kwani baada ya dakika chache roho yako itakuwa iko mawinguni huko na utaungana na wafu wengine. Nadia akairudisha bastola yake kiunoni na kisha akaichomeka. Kufa ukiwa unajua kabisa kwamba ulikuwa unawatumikia makafili ambao tamaa yao yote ni kuwa kiongozi wa nchi ya Tanzania. Hivyo kwa kuchanga kwao karata wameshindwa. Elewa hilo, sawa? Nadia alianza kutembea kuelekea mlangoni. Nadia, Ryan aliita, na taratibu Nadia akageuka. Najua nitakufa, lakini nikuombe jambo moja. Nakusikiliza. Nisamehe kutoka moyoni mwako, kwani nimekufa kifo ambacho sikukitarajia. Hilo ni juu yako. Ningetamani sana risasi yangu ipenye japo kwenye fuvu la kichwa chako, ila nahisi hutohisi maumivu. Ila jambo la kumshukuru Mungu, utakufa nikiwa ninaona kabisa hivi unakufa. Nisalimie kwa kuzimu, kwa maana ya kwamba kwa dhambi ulizozifanya sidhani kama utafika mbinguni. Nadia taratibu alimsogea Ryan, akampiga pale busu kwa dakika moja. Naamini penzi letu limeishia hapa, eh? Kwa heri ex baby. Nadia alizungumza na kutoka ndani hapo. Wanajeshi walimchukua Ryan, wakamwandaa, wakamjumuisha na wenzake ambao nao tayari wameshachomwa sindano za kuzinduka kutoka katika hali ya kuzimia. Wakapelekwa katika eneo la tambarare kwenye gereza hilo. Wakafungwa pale mikono yao katika nguzo zilizopo ukutani katika eneo hilo ambalo ni la mauaji kwa njia ya risasi. Wanajeshi 10 wenye bunduki aina ya AK-47 wakasimama mstari mmoja. Ryan ni mwanangu, Judy aliita. Ndio madam. Unakufa ukiwa uko mdogo sana. Sisi tumeshakula maisha. Usijali mkuu, kufa ni kufa, haijalishi una umri gani. We binti. Ndio madam. Una watoto? Ninaye mmoja. Namuonea huruma sana, tabaki yatima. Mungu atamlinda. Anastasia alimaliza kuongea hivyo, na ndipo amri ikatolewa kwa wanajeshi hao kuelekeza bunduki zao kwa Ryan pamoja na wenzake ambao kwa namna walivyokuwa wamefungwa hakuna mwenye uwezo wa kuwasaidia. Mkuu wa gereza akamtazama Nadia ambaye alikuwa anasubiria kutoa amri ya mwisho. Kupitia chumba kilichokuwa kimezibwa na kioo kikubwa kilichopo eneo hilo, Nadia alimtazama Ryan pamoja na wenzake. Alishusha pumzi taratibu na kisha akatoa ruhusa kwa mkuu huyo wa gereza. Na ndipo mkuu huyo wa gereza akawageukia wanajeshi wake. Aliwapa ruhusa ya kufyatua risasi na wanajeshi hao walianza kufyatua risasi, jambo lililosababisha milio mingi ya bunduki kutawala hilo eneo. Ebane, napenda kumshukuru Mungu kwa kuniwezesha kusimulia huu mzigo wa chapter 4. Nipende kutoa shukrani zangu kwa wasikilizaji wote wa huu mzigo wa AIISSII YOU KILL ME chapter 4 ambayo ndo tumeimaliza leo. Mwisho wa AIISSII YOU KILL ME ndo mwendelezo wa AIISSII YOU KILL ME chapter 5. Ukiwa kama mpenzi na mdau wa Ankojay Simulizi, endelea kuwa na mimi hapa, nitakuletea hivi punde chapter 5. Mzigo umetayarishwa na kuandaliwa na Eda Zaria G Msulwa. Mimi naitwa Anko J. Kwa sasa niseme asante na baraka nyingi sana kwako wewe, na kutakia wakati ulio mwema. Je, mzigo utakuwaje? Chapter 5 tutamkuta Starling mwingine, Ryan na wenzake wamekufa au ni vipi? Mimi naye hatujui. Yote kwa yote tutakwenda kujua katika chapter 5. Bye bye.